Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani, mahali popote ulipo, mtazamaji wetu, msikilizaji wetu wa Mwangaza FM na TV, tunakusalimu katika jina la Kristo. Tunakuambia karibu tena katika siku ya leo, Jumapili ya siku ya leo. Nasema Mungu ni mwema, ametuwezesha kuona siku ya leo, wewe na mimi mahali popote ulipo, tukashukuru Bwana, tukamuinue Bwana kwa sababu ya uhai ambaye ametupatia. Hata kulala na kuamuka si jambo la kawaida. Hakika imegharimu mkono wake, mkono ambao uko na nguvu, mkono ambao uko na uwezo. Wewe uko pale nyumbani, nimekuja kukuambia kwamba kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu anatenda, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anatenda makuu na makubwa. Asubuhi ya leo ni siku nyingine njema, tumekuja kukutia moyo pale nyumbani, tumekuja kukutia moyo mahali popote ulipo. Wewe uko katika nchi yetu ya Kenya, uko nje ya nchi ya Kenya, tukuambie kuna Mungu mbinguni ambaye anabadilisha mambo. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu wa ajabu, anakupenda na anatupenda. Mahali popote ulipo, weka imani kwa Mwenyezi Mungu, umwambie Mungu usiniwashe unapotembelea wengine. Ni Mungu anakupenda, anakujua kwa majina yako, anakutambua, anajua na unapitia, anajua shida zako zote, anajua kilio chako na anakuja kutembelea. Yeye si kama mwanadamu, ni Mungu ambaye anakujua, ni Mungu anakufahamu na atakutembelea siku ya leo. Weka imani kwa Mwenyezi Mungu. Weka imani ya kwamba kuna Mungu ambaye anakuja kutembelea. Ni Mungu hata wakati wa shida, wakati wa furaha, tutazidi kusema yeye ni Mungu wetu na yeye ni baba yetu. Mahali pale nyumbani, pigia watu wawili simu, SMS rafiki yako, mwambie huduma imeanza. Mwambie fungua radio yako, fungua TV yako, ama ikiwa uko na simu weka YouTube na Mungu atakubariki. Kabla tuanze, ningependa ufunge macho yako tuweze kuomba pamoja na wewe. Wewe uko pale nyumbani, uko kwa njia, uko kwa gari, uko hospitalini, uko gerezani, mahali popote ulipo. Wewe ni mwanaume uko na kofia, wewe si mkorino, toa kofia yako, fua kofia yako, tukaweze kuomba pamoja na wewe, tukaalike uwepo wa Bwana, tukamwambia Bwana hatutaweza kutembea bila yeye, hatutaenenda bila Mungu. Hata mimi nasema hatutaenda bila Mungu. Tunahitaji Mungu usiku na mchana, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Funga macho yako pale nyumbani, tukaweze kuomba pamoja na wewe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo.
Yes.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Baba yetu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Ndio.
Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa sababu Mungu wetu unatupenda.
Oh yes.
Sisi ni watoto wako, sisi ni kazi ya malisho ya kondoo zako.
Yes, Lord.
Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo Mwenyezi Mungu.
Ndio Bwana.
Twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo Mungu wa rehema, tukiungama dhambi zote, tukiungama makosa yote, yale yote Baba tumetenda kinyume mapenzi yako.
Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Bwana.
Mahali popote Baba tumekosa kwa njia moja na ingine Baba Mungu wetu na Baba yetu, tuna Bwana tunaomba msamaha.
Oh yes. Tusamehe.
Tunaomba Baba ukatusemea asubuhi ya leo.
Tusamehe leo.
Tunaomba Bwana wa majeshi ukatusemea kila dhambi na kila kosa. Yale yote tumetenda kwa mawazo yetu, yale yote tumetenda kwa mafikira zetu, yale yote Baba tumetenda kwa kukanyanga, kwa kuguza, kwa kuwaza Mwenyezi Mungu.
Tusamehe leo. Yes. Ndio Yesu. Oh. Ndio Bwana.
Tunaomba Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu, washa Baba ukatusemea siku ya leo.
Oh yes. Tusamehe leo.
Tunatubu dhambi zote na makosa yote Baba, ukatusemea Mungu wa Israeli.
Tusamehe leo. Tusamehe leo.
Tunasema Baba hatustahili Jehova, bali Mungu wetu Baba yetu wa mbinguni, Mungu tunaomba mfalme wa ajabu, damu ya mwana Yesu Kristo, damu ina nguvu Baba, ikatuosha ikatakaza asubuhi ya leo.
Oh yes. Ndio Yesu. Yes Lord. Ndio Bwana. Tuoshe leo.
Takaza mawazo yetu siku ya leo, takaza mavazi yetu Bwana majeshi, takaza mahali hapa Bwana mabwana Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuita mahali hapa mfalme wa ajabu.
Tutakaze. Tutakaze. Takaza hapa. Oh yes Lord. Tunakuita.
Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye Baba yetu.
Ni wewe tu.
Hatuwezi bila wewe asubuhi ya leo, hatuwezi kuwa mwili na damu Bwana.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, tunahitaji upako kutoka mbinguni, tunahitaji nguvu zako Bwana.
Tunakuhitaji leo. Tunahitaji Oh yes.
Tunakuita Mungu wetu wa Baba yetu, ukashuke kwa mtazamaji wetu, ukashuke kwa msikilizaji wetu Baba, ukaweze kumtembelea ako pale nyumbani Bwana majeshi, Mungu wetu na Baba yetu Baba, ukaweze kunyosha mkono juu yake.
Ndiyo Bwana. Shuka leo. Shuka sasa. Oh yes. Oh yes. Ndiyo Bwana. Nyosha mkono wako.
Washa Baba ukatembee Bwana majeshi.
Tembea.
Ako na mahitaji mbalimbali, ako na mahitaji ndani ya moyo wake, ako na mahitaji ya mwili wake.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Washa Baba ukashuka siku ya leo, ukawashiria kibali juu yake, ukawashirie malaika juu yake,
Shuka leo. Oh yes. Damu ya Yesu.
Ndio Baba.
ukawashirie uwepo wako juu yake.
Ndiyo Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, hatuna msaada mwingine,
Yes Father.
Yes.
Ndiyo Bwana.
hatuna mwingine wa kutazamia,
Ndio.
Hatuwezi bila wewe.
hatuna mwingine wa kukimbilia.
Ni wewe tu.
Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye Mungu wetu.
Ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe Baba yetu.
Washa ukashuke Mungu wetu, washa ukashuke siku ya leo,
Shuka leo.
Ndio Baba.
Shuka Baba yetu.
washa ukashuke baba yetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, baba yetu, hakuna mwingine Baba,
Shuka tu. Oh yes. Yes Lord.
Yes.
Ndiyo Bwana.
usiku na mchana ni wewe,
Hakuna
Ndio.
ni wewe baba yetu.
mwingine. Ni wewe.
Shuka ukatukuzwe Baba, shuka jina lako liinuliwe, shuka jina lako libarikiwe, Mungu wetu na baba yetu.
Oh yes. Tembea. Shuka Baba yetu. Yes Jesus.
Tazama msikilizaji huyu, tazama huyu mama baba, tazama huyu mzee baba, tazama ukijana Jehova anauliza msaada wake utatoka wapi?
Oh yes Lord. Ndiyo Baba yetu. Oh, ndiyo Bwana. Tazame. Tazame leo.
Bwana, msaada ni wewe, msaada wa Kenya ni wewe, msaada wa dunia ni wewe, Mungu wetu na baba yetu.
Oh yes. Ni wewe Bwana. Ni wewe Baba yetu. Ni wewe tu.
Tunakuita Bwana, tunakuita baba yetu,
Oh yes.
Ndio Bwana.
Tunakuita.
tunakuita Mungu wetu.
Tunakuita Baba yetu.
Ukituasha kuna msaada mwingine, ukituasha kuna kukimbilia,
Oh Lord.
Ndio.
Ndiyo Bwana.
ukituasha kuna tegemeo lingine.
Ndiyo Bwana.
Yes.
Baba, ni wewe tu tunakutegemea.
Ni wewe tu Yesu.
Ni wewe Yesu.
Baba, ni wewe tunakukimbilia.
Ni wewe Baba yetu.
Ni wewe.
Usikubali tuaibike Baba.
Ndio Bwana.
Ni wewe tu.
Oh, kumbuka taifa letu,
Yes Lord.
Ndiyo Bwana.
kumbuka nchi yetu Jehova.
Yes.
Kumbuka nchi.
Washa Baba ukaitembelee,
Yes.
Ndiyo Bwana.
washa Baba ukaiponye,
Yes.
Ndiyo Bwana.
Baba ukaitwa Mungu wetu,
Ndio Bwana.
Oh yes Lord.
Baba ukaitwa kimbilio letu,
Ndiyo Baba yetu.
Ndio Yesu.
Baba ukaitwa tegemeo letu,
Yes Lord.
Ndiyo Mungu wetu.
Mungu wetu na baba yetu.
Oh yes.
Yes.
Tunanyenyekea chini ya wema wako Baba,
Ndio Bwana.
Ndiyo Yesu.
tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba.
Yes Lord.
Ndiyo Baba yetu.
Tunasema wewe ni Mungu wetu,
Yes.
Ndiyo Bwana.
tunasema wewe ni baba yetu.
Ndio Bwana.
Ndiyo Baba yetu.
Tunaliitia jina lako asubuhi ya leo,
Yes Lord.
Oh yes.
tunaliitia jina lio na nguvu Baba,
Yes.
Ndiyo Bwana.
tunaliitia jina lio na uwezo Bwana.
Oh yes.
Ndio Bwana.
Mungu wetu unatujua
Yes.
Ndiyo Bwana.
Baba, unajua mawazo yetu
Yes.
Ndiyo Bwana.
Baba, unajua mafikira zetu
Yes.
Unatujua vizuri.
Baba, unajua unyonge wetu
Unatuelewa vizuri.
Ndio Bwana.
Baba, unatujua Bwana majeshi.
Yes.
Unatujua Yesu.
Asubuhi ya leo Bwana,
Yes.
Oh yes.
naomba ukatutembelee Baba,
Ndio Bwana.
Ndiyo Bwana.
naomba ukatutembelee Mungu wetu.
Yes.
Tutembelee.
Wewe ndiye baba yetu,
Yes Lord.
Ndiyo Yesu.
tunakuita mahali hapa Bwana,
Yes.
Oh yes.
ukashuke kwa neno lako Baba,
Oh shuka.
Yes.
ukashuke kwa mtumishi wako Bwana,
Shuka.
Ndio Bwana.
wabana na kutupatia neno ya siku ya leo Bwana.
Ndiyo Bwana.
Ndio.
Yeye ni chombo chako, ana nguvu, ana uwezo.
Ndiyo Bwana.
Yes.
Tunamuitishia nguvu za Roho Mtakatifu,
Yes.
Oh yes.
tunamuitishia upako utokae mbinguni,
Ushuke.
Ndio Bwana.
tunamuitishia nguvu zako Bwana.
Yes.
Ushuke.
Yeye ni chombo Bwana majeshi.
Ndiyo Bwana.
Mungu, ashiria neno lako Baba.
Yes.
Oh yes.
Neno lako ni upanga ukatae kuwili.
Yes.
Ndiyo Yesu.
Neno lako liko na nguvu na liko na uwezo.
Ndiyo Baba yetu.
Neno lako Baba ni shuvu ya ulimwengu.
Ndiyo Bwana.
Neno lako Baba ni nyundo Bwana.
Oh yes.
Neno lako Baba ni taa imulikao Baba.
Oh yes.
Oh, neno lako liko na nguvu.
Ndiyo Bwana.
Neno lako Baba linafungua.
Oh yes.
Neno lako Baba linaponya.
Yes.
Oh yes.
Neno lako Baba linafungua.
Yes.
Neno lako Baba linabariki.
Oh yes.
Ndio Bwana.
Oh, washiria neno lako Bwana.
Achilia.
Yes Lord.
Washiria uwepo wako mahali hapa.
Achilia Yesu.
Washiria mafuta Roho Mtakatifu.
Achilia Baba yetu.
Washiria nguvu zako siku ya leo.
Achilia upako.
Mungu wetu na Baba yetu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo
Oh yes.
Yes.
Ndiyo Bwana.
nikiitisha nguvu na uwezo tokae mbinguni, nikiinukia kila roho ya kutatanisha.
Oh yes.
Yes.
Ishindwe.
Ninakuja kinyume na mipango ya shetani,
Shindwe.
Ishindwe.
ninakuja kinyume na maroho ya kuzimu,
Shindwe.
Ishindwe.
ninakuja kinyume na maroho ya devil worshiper,
Shindwe.
Ishindwe.
ninakuja kinyume na maroho ya kutatanisha, nimekuja kinyume na maroho ya kuchanganyikiwa.
Ishindwe.
Shindwe in Jesus' name.
Ishindwe.
Tunaikemea asubuhi ya leo.
Ikashindwe.
Bwana wa majeshi, Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru na tunakuinua Bwana, ni kwa sababu umeandaa meza Jehova, ukijua wakulaji wako Baba wako tayari.
Yes Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Naomba Roho Mtakatifu Baba akapakulia kila mmoja kadri na mapenzi yako,
Oh yes.
Yes.
Yes Lord.
na ni katika jina la Yesu Kristo Baba wetu na Mungu wetu tumeomba na hata kuamini. Sema amen.
Amen. Amen.
We uko pale nyumbani, na kusalimia tena, anza kufungua Biblia yako, tayarisha moyo wako, Washa shughuli hapa na pale, tukaweze kusikia neno la Bwana. Dakika ya sasa, bila kupoteza wakati, nataka kualika mtumishi wa Bwana ambaye anakutupatia neno ya siku ya leo, Overseer Edward Mwai. Karibu kwa ajili ya neno la Bwana. Karibu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuamsha asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya msamaha, kwa sababu kila asubuhi, kila siku, kila moja akona jambo moja mbili amekosea, na wakati Mungu anatusamea tunamwambia Mungu ni asante. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu hii si jambo la kawaida. Tunazidi kuombea nchi yetu, ingawa tumeongeza wiki nyingine tatu. Najua ni Mungu anataka kwanza tulete umoja katika kanisa. Ni Mungu anataka tulete umoja katika kanisa, tuhubirie watu mahali hapa mpaka wakati tukifungua kanisa, hakuna kanisa itakuwa ikisema kanisa ingine ni baya, tutakuwa tukisema Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hivyo ningetaka sasa tuingie katika neno.
Amen.
Leo ni Sunday, ni siku ya Jumapili, ni siku ya kuhubiri Injili, ili hata kama ni Injili tutakuja tuombe na tutaombea nchi yetu. Tuko na wachungaji hapa, kila mchungaji atakuwa na nafasi yake ya kuombea jambo lake. Ni kwa sababu tunahitaji maombi mengi. Tunaona ile mambo inafanyika katika nchi yetu, mafuriko inazidi kuongezeka. Tunaona mambo ya upande corona naye inazidi kuongezeka. Tunaona mambo ya kolera naye ugonjwa wa kolera imetokea upande wa North Eastern, mambo kama yale. Na tutaombea na Mungu wetu ataponya nchi yetu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Tukinyenyekea na turudi kwake, yeye ni mwingi wa rehema na huruma, na atatusamehea na ushindi wa Bwana utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nakusalimu katika jina la Yesu Kristo tena. Nasalimu washosho wote mahali walipo. Mimi napenda kusalimia washosho sana, na usiniulize kwa nini. Shosho, habari zenyu, mko wazima? Nasalimia waguka wote mahali mlipo, Mungu akawabariki. Sasa nasalimu wale wote wanasikilizaga Mwangaza TV na Mwangaza FM, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. I salute you. Mungu akubariki. Imekuwa TV na radio ya baraka sana. Nimekuwa nikipigia watu simu nikimsalimia, ananiambia tu Mwangaza, kila mtu Mwangaza, kila mtu Mwangaza. Nimejua Mwangaza imeshaini kila kona. Hata kuna mtu nilipigia nikitaka kumwambia kaniambia, hata wakati mlikuwa ikifanyiwa launching nilikuwa naona. Kwa hivyo Mwangaza imeangaza kila mahali. Kwa hivyo nataka kuleta neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba wewe unatazama na unatusikiliza, Mungu anaenda kukubariki.
Yes.
Kama vile mtumishi wa Bwana ameomba na akasema ya kwamba neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni taa inayotumulikia, neno la Mungu ni upanga wa kumkata adui, neno la Mungu ni taa inayomulikia miguu yetu. Yes. Najua ya kwamba hii neno linaenda kuangaza, na ninajua ya kwamba kila neno likishuka, kila neno likishuka kila siku linakujaga na shabaha fulani. Pengine kuna jambo linakukwaza, kama tuseme mchungaji wa jana waliongea sana mambo ya watu kurudia Mungu na msamaha. Pengine watu wamekosea, na kuna watu neno liliguza siku hiyo ingine iliyopita, kanisa la Baptist likahubiri hapa tukasikia neno. Siku ya Catholic wakahubiri hapa tukasikia neno. Najua ya kwamba kila neno linashuka. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu alitatoka na limrudie bila kufanya shabaha ya hiyo neno. Kwa hivyo neno la Mungu likitoka kwenye kinywa cha Mungu, kwa sababu neno ambalo tunahubiri linatoka katika Biblia. Hatuhubiri mambo yetu, tunahubiri kutoka Biblia.
Ndio.
Ninajua lile neno likishuka linashuka likiwa na shabaha fulani.
Yes.
Kuna mtu fulani, si watu wote, lakini kuna mtu fulani linalenga na linabadilisha maisha yake.
Kabisa.
Kuna mtu fulani yako mahali fulani, maisha yake imelaliwa na Mungu anaenda pale na ananyanyua maisha yake.
Ndio. Yes.
Kuna mtu mahali fulani ambaye amefika mwisho wake, kuna mambo imekuwa kikwazo kwake, lakini neno likishuka maisha yake Mungu anaibadilisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninajua hii neno likishuka leo, kuna mtu mwingine linaenda kubadilisha, kuna mtu fulani linaenda kuponya, kuna mtu fulani maisha yake haitakuwa ya kawaida tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele, hawezi akabadilika.
Ndio.
Oh yes.
Mwanadamu anaweza badilika, lakini Jehova hawezi akabadilika.
Yes. Hawezi.
Milima inaweza badilika, lakini Jehova hawezi akabadilika.
Ndio. Hawezi akabadilika.
Ndio.
Mito inaweza badilika.
Ndio.
Hata sasa tumeona upande wa Tana River watu wakisema ya kwamba maji imetoka katika njia yake na inaelekea njia ingine.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo mambo ya dunia mzima inaweza badilika,
Kweli.
Ndio.
lakini neno la Jehova haiwezi.
Oh yes.
Likabadilika.
Oh, amen.
Mungu anaenda kufanya jambo na utukufu wake unaenda kuonekana.
Yes. Oh yes.
Tuingie katika neno. Pastor Mathenge, utanisomea katika kitabu cha Ezekiel 11 na Mungu atatubariki sana.
Tuanze kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Roho ya Mungu ikaninyanyua na kunipeleka mpaka lango la mashariki la nyumba ya Mwenyezi Mungu. Huko nikawaona watu 25 wakiwamo Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, ambao ni viongozi wa Israeli. Mwenyezi Mungu akaniambia,
Hebu rudia hapo tena. Nikaona watu 25,
huko nikawaona watu 25 wakiwamo Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, ambao ni viongozi wa Israeli.
watu 25 Viongozi wa Israeli.
Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, hawa ndiyo watu watungao uovu na kutoa mashauri
Wewe mtu, Kutoa
mabaya mjini humu. Wanasema wakati wa kujenga nyumba bado.
Amen. Kwanza tuachie hapo Pastor Mathenge, utasoma baadaye.
Amen.
Tunaingia katika neno la Bwana asubuhi ya leo. Na tumesoma katika kitabu cha Ezekieli 11 ambapo Mwenyezi Mungu anaongea na mtumishi wake Ezekieli.
Ndio.
Ezekieli alikuwa nabii wa maono, au alikuwa nabii ambaye angeona maono na yale maono ingetimia.
Yes. Amen.
Ezekieli alikuwa mtumishi ambaye hata mwanzo maandiko inasema hakuwa anaweza kuongea, lakini Mungu akaweza kumuguza kupitia kumuguza katika ulimi wake.
Ndio. Amen.
Maandiko inasema ule Ezekieli Mungu alimtumia kwa njia moja kubwa sana.
Ndio.
Na tunaongea siku ya leo kwa sababu hii neno haiongei na Ezekieli wa jana, inaongea na Ezekieli wa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Maandiko inaongea ya kwamba Ezekieli wakati Mungu alimunyanyua, Biblia inasema Ezekieli alinyanyuliwa.
Ndio.
Ninaongea na mtu siku ya leo ni kwa sababu kuna watu Mungu anaenda kuwanyanyua siku ya leo.
Yes. Ndio.
Kuna watu wameishi katika maisha ya shida, lakini Jehova anaenda kuwanyanyua.
Oh yes. Ndio.
Ninashukuru Mungu kwa sababu huyu Ezekieli kuna wakati Mungu alimunyanyua.
Yes. Oh yes.
Unajua kuna kuinuliwa na kunyanyuliwa.
Ndio.
Kuna kuinuliwa na kunyanyuliwa.
Yes.
Kuinuliwa unaweza inuliwa na alafu na uangushwe mahali ulipo, lakini kunyanyuliwa ni mtu ananyanyuliwa, anatembea kama ndege.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka kusema siku ya leo, huyu Ezekieli kuna wakati mwingine alinyanyuliwa katika hali ya maono na akapelekwa katika bonde la mifupa.
Yes. Ndio. Oh yes. Yes.
Maandiko inasema huyu Ezekieli wakati alinyanyuliwa akapelekwa kwenye bonde la mifupa.
Yes. Ndio. Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba alipopelekwa mahali pale, maandiko inasema mahali pale kulikuwa kumejaa mifupa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema Mungu akamuuliza Ezekieli, Ezekieli, unaona hii mifupa?
Ndio. Yes. Oh yes.
Ezekieli alipopelekwa mahali pale, alipelekwa kwa watu wamekufa, alipelekwa kwa mizoga ambayo imeoza, alipelekwa kwa vitu haiwezi katembea.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru Jehova kwa sababu kuna mambo inaonekana kwa mwanadamu haiwezekani, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini nakushukuru Jehova leo kwa sababu akikunyanyua, kwa sababu akikunyanyua kwa imani, akikunyanyua kwa kiroho, akikunyanyua katika maisha yako, hiyo shida unaiona, hata kama inanuka, hata kama imekuwa kubwa namna gani, Jehova akikunyanyua, nataka nikuambie hiyo maisha inabadilika, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh Lord. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Wakati Ezekieli alinyanyuliwa akapelekwa kwenye bonde la mifupa, maandiko inasema Mungu akamuuliza Ezekieli, unaona hiyo mifupa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Akaulizwa hiyo mifupa inaweza kuwa watu?
Ndio.
Ezekieli akasema, wewe Jehova unajua, wewe Mungu unajua.
Amen.
Yes.
Amen.
Biblia inasema Ezekieli akaambiwa anza kuitabiria.
Yes. Ndio.
Ndio.
Nataka kuambia siku ya leo, maisha yako inatabiriwa, maisha yako inatabiriwa, maisha yako inatabiriwa.
Leo. Ndio. Oh yes. Ndio.
Na ikitabiriwa, hata kama imeoza, hata kama imekufa, hata kama haiwezi katembea, oh haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Hallelujah. Amen.
Ikitabiriwa leo, maisha yako Itasimama tena.
Leo. Yes.
Biashara yako itasimama tena.
Ndio.
Ndoa yako itasimama tena.
Ndio.
Kazi yako itasimama tena.
Ndio.
Kanisa lako litasimama tena.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna kanisa zilianguka.
Ndio.
Kuna kanisa haitembei.
Ndio.
Lakini nasema siku ya leo, kupitia Ezekieli, aliambiwa atabirie mifupa.
Leo. Oh yes. Ndio.
Na alipotoa neno kutoka kwa kinywa cha Jehova, maandiko inasema ile mifupa ikaanza kurejea, ikaanza kutembea, ikaanza kusimama.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Nimetangaza siku ya leo, hata wewe uko hapo, pengine Mungu amefanya hii korona ikuje, biashara zianguke, maisha yetu iharibike, kila jambo ionekane imeisha, lakini baada ya hii, haleluya, baada ya hii tunaenda kusimama tena, tunaenda kuongea tena, kanisa itasimama tena, ndoa itasimama tena, kazi itasimama tena.
Leo. Oh yes. Ndio. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Hallelujah. Ndio. Tunasimama tena. Tunaongea tena. Itasimama tena. Itasimama tena. Itasimama tena.
Ah, haleluya,
Yeah.
Yes.
haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unaona namna gani wewe.
Oh yes.
Wewe uko hapo, ndio Ezekieli wa kwenu.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio Mungu anaenda kukutumia.
Ndio.
Hatumii ndugu yako, hatatumia dada yako, anakutumia wewe.
Hapana. Hapana. Wewe.
Sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Wacha kuona kuisha.
Ndio.
Wacha kuona umefika mwisho.
Yes.
Anza kuinuka tena.
Ndio.
Mimi.
Yes.
Mimi Apostle
Amen. Ezekieli, maandiko imesema Mungu akamunyanyua, akampeleka kwenye mlango ya hekalu, upande wa kaskazini, upande wa east, akampeleka mahali pale, akaona watu 25, na akaona watu wengine viongozi wawili.
Ndio. Imesema. Oh yes. Oh yes. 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 Ndio. Oh yes. Yes.
Maandiko inasema wale watu 25 walikuwa wanatunga mambo mabaya, walikuwa wanaongea mambo mabaya.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Ah, watu
Watu.
Watu.
25 wako pale wanajiunga, wamejipanga watu 25,
Ndio. Yes.
Yes.
katikati yako na viongozi wawili, na viongozi na hao watu 25 wanatunga mambo mabaya kuhusu kanisa.
Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Hallelujah.
Rudia hapo. Can you repeat again?
Watu 25 wamejiunga pamoja, na hao watu 25 wako na viongozi wao, wanatunga mabaya kuhusu kanisa.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio.
Ezekiel.
Kama kanisa inatukio mabaya, wewe ni watu wangapi wamejipanga juu yako?
Ndio.
Yes.
Ni waganga wangapi wamejipanga juu yako?
Oh Lord.
Ni watu wangapi wamejipanga kinyume na wewe?
Ndio.
Ni watu wangapi wanasema hutaendelea?
Yes.
Hawa watu 25.
Oh yes.
Hebu nisikilize.
Ndio.
Maandiko inasema walikuwa wanatengeneza kasheshe,
Yes.
Yeah.
walikuwa wanapanga mipango mibaya katika Yerusalemu,
Ndio.
Yeah.
na wamekaa pale kwa mlango, wanasema kanisa haitajengwa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Jehova.
Oh yes.
Pengine hata sisi kuna kanisa tulikuwa tunajenga, lakini kuna watu wanasema haitajengwa.
Ndio. Oh yes.
Kuna watu wanasema haitaendelea.
Yes.
Lakini nimekuja kusema leo, nakuja kusema leo, Haleluya.
Yes. Leo. Hallelujah.
Hii unabii ni ya Jesus Winner.
Ndio.
Hii unabii ni ya ule pastor anaangalia hapa.
Ndio.
Kuna watu wamekutungia mabaya.
Yes.
Kuna watu wanasema Kenya haitaendelea.
Ndio.
Kuna watu wamesimama kinyume na wewe.
Ndio.
Kuna watu wanaongea kuhusu maisha yako.
Ndio. Yes.
Lakini nasema leo, hawa watu 25 walikuwa kwa mlango.
Leo. Ndio. Yes.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekaa kwa mlango.
Ndio.
Kwa hivyo watu wakiingia pale wanawapatia maneno mabaya kuhusu Yerusalemu na kanisa haitajengwa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini maandiko inasema hawa watu wakaendelea kuongea.
Ndio. Wakaendelea.
Hawa watu wakaendelea kuongea.
Wakaendelea.
Hapo chini nasema wakaanza kuambiana, hata hii Yerusalemu watu wake ni kama nyama.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Ha. Na nchi yao ni kama nyungu ya kupikia nyama.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndivyo neno linasema.
Yes.
Kwa hivyo wao watu walikuwa naona ya kwamba maisha ya watu wa Yerusalemu haiwezi ikaendelea tena.
Yes. Yes. Yes.
Ni kama maiti.
Ni maiti.
Kabisa.
Kuna watu wanakuangalia hapo.
Ndio.
Wanaona hakuna kizuri kinaweza tendeka kwako.
Ndio.
Ndio.
Hakuna kitu mzuri inatendeka kwenyu.
Yes.
Hata mkisoma ni bure.
Ndio.
Hata mkienda university ni bure.
Ndio.
Yes.
Hata muende mpate degree ni bure.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Oh, yes.
Kebiego.
Yes.
Wanawadharau.
Watu waliwaroga kitabu.
Ndio.
Ukisikia nyinyi kwenyu ni nyungu, ni nyungu ya uchawi.
Ndio. Ni kweli.
Nyinyi ni nyama.
Yes.
Mnapelekwa kama remote.
Kabisa.
Ni kama remote.
Mnachukuliwa.
Mnaambiwa nyinyi hamtapata kazi.
Hamwezi.
Nyinyi hamtaolewa.
Hamwezi.
Unajua remote, nikitaka kubadilisha TV, nitoe station fulani, niweke station fulani, ninaweza kuweka.
Yes. Fulani, Unaweza.
Kwa hivyo kuna watu wametuka na wamekufanya kama nyama na wamekuweka kwa nyungu usiweze kuendelea.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Maandiko inasema wale watu wakaendelea, wanaongea maneno mabaya kuhusu Yerusalemu, wanaongea maneno mabaya kuhusu nchi ya Kenya, wanaongea maneno mabaya kuhusu maisha yako, wanaongea maneno mabaya kuhusu familia yako, wanaongea maneno mabaya.
Yes. Yes. Ndio. Oh, yes. Ndio. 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 Kabisa. Oh, yes. Ndio.
Oh my.
Mambo mabaya.
Akarababu.
Wanaongea.
Wanaongea na wameshikana.
Wanaongea.
Ndio.
Na wameshikana.
Wameshikana.
Wote wanaongea.
Wote.
Mungu anawasikiliza.
Anawasikia.
Mungu anawaona.
Anawaona.
Mungu anawaona.
Anawaona.
Lakini kwanza amenyamaza.
Ndio.
Kwanza waongee.
Oh, yes.
Na wapange mipango yao.
Amenyamaza.
Amenyamaza.
Ndio.
Amenyamaza kwanza.
Amenyamaza.
Wanaongea.
Waongee.
Wanafanya mikutano usiku.
Ndio.
Wanaongea.
Wanaongea.
Unajua kitu moja?
Yes.
Mganga aongeagi mchana.
Hapana.
Anaongeaga usiku.
Usiku.
Mchana ni ya Wakristo.
Ndio.
Sasa wameongea usiku.
Ndio.
Wanapanga mabaya.
Wanapanga.
Mungu anasikiliza.
Anasikia.
Pelatia.
Anasikiliza.
Oh, yes.
Anasikiliza.
Yes.
Amenyamaza.
Amenyamaza.
Pastor Mathenge alisema Yesu akaenda kwa kanisa na kanisa ilikuwa juu ya maji.
Yes.
Na Yesu alikuwa amenyamaza.
Ndio.
Na hapa amenyamaza.
Ndio.
Kwanza waongee.
Waongee.
Mungu amengojea waongee.
Yes.
Wakutaje majina yote.
Ndio.
Wakuite kishokio.
Ndio.
Wakuite tasa.
Wakuite yote.
Wakuite masikini.
Wakukejeli.
Wakuite kitu bure.
Yes.
Wakuambia ulisoma.
Ndio.
Hakuna kizuri kinapatikana.
Hakuna kitu.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Lakini nashukuru Jehova.
Jehova.
Kwa sababu alipokuwa anaendelea kuongea, walipokuwa anaendelea kuongea, wanasema kanisa haitajengwa, Yerusalemu haitaendelea.
Ndio. Yes. Oh, yes. Ndio.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Jehova akasimama.
Ndio.
Jehova akasimama.
Akasimama.
Jehova akasimama.
Akasimama.
Jehova akasimama.
Akasimama.
Akaambia Ezekieli.
Yes.
Jehova Yahweh.
Oh, yes.
Yahweh.
Nimesikia.
Hey.
Ati Yahweh.
Yahweh.
Yahweh akasikia.
Yahweh akasikia.
Apostle amesema Yahweh akasikia.
Ndio hiyo.
Yahweh akasikia.
Akasikia.
Jehova akasikia.
Akasikia.
Aliposikia akanyanyua Ezekieli.
Ndio. Yes.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Kuna malaika ananyanyuliwa.
Ndio.
Kuna malaika ananyanyuliwa.
Ndio.
Kuna malaika ananyanyuliwa.
Yes.
Ananyanyuliwa. Haleluya.
Ndio, ndio.
Unajua mpendwa, hebu nisikilize hapa kwanza.
Ndio.
Ile maisha mnapitia kwenyu si maisha yenu.
Ndio. Kabisa.
Vile kwenyu mnakaa sivyo mnatakiwa mkae.
Ndio.
Hata ukiangalia mwanzo wenyu pengine ilikuwa mzuri.
Ndio.
Lakini sasa ilikuja ikaharibika.
Ukaharibika.
Ukiangalia kwenyu mlikuwa watu na maisha mazuri.
Ndio.
Hata pengine mlikuwa na magari.
Ndio.
Ilienda wapi?
Kaisha.
Mlisoma mzuri.
Kabisa.
Mkapata ndoa zikaharibika.
Oh, yes.
Hebu angalia, nataka uangalie.
Ndio.
Kwenyu mlikuwa mnapata ndoa.
Ndio.
Zote zilikuja zikaisha.
Kaisha.
Mlikuwa na makazi mazuri.
Ndio.
Ilikuja ikaharibika.
Ikaharibika.
Jiulize kwa nini?
What happened?
Ukasomea mashule ya Waiti.
Mlikuwa na mang'ombe.
Ndio.
Ilikuja ikaisha.
Ikaisha.
Mlikuwa na mabiashara.
Yes.
Hata watu walikuwa wanawajua.
Ndio.
Kwa sababu mlikuwa matajiri.
Yes.
Ilikuja ikaenda.
Ikaisha.
Ilienda wapi?
What happened?
Ilienda wapi?
Swali yangu, what happened?
What happened?
What happened?
What happened?
Umesomesha watoto mzee.
Ndio.
Unasikiliza hapo kwa kiti.
Yes.
Watoto ni wanakunywa madawa.
Ndio.
Wengine ni usherati.
Ndio.
Wengine ni pombe.
Ndio.
Unajiuliza, what happened?
Ndio. Gwathire atia?
Ni nini kilifanyika?
Gwathire atia?
Gwathire atia?
Niki gwathire?
Nacha nikuambie leo.
Ndio.
Yes.
Kuna watu 25 na wako na wakuu wao.
Ndio. Ndio.
Wamejipanga pale kaskazini ya mlango, wanaongea mabaya yako, wanakutungia mabaya.
Walijipanga kwa mlango. Ndio. Yes.
Lakini nataka nikuambie leo, Ezekieli ananyanyuliwa.
Leo.
Yes.
Ezekieli ananyanyuliwa.
Ndio.
Ezekieli ananyanyuliwa.
Leo.
Haleluya.
Haleluya.
Hii neno naongea leo, hii neno ni lako.
Leo. Yes.
Hii ni unabii natoa katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Pastor, unajiuliza, nilikuwa na ubiri,
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
kanisa ilikuwa na watu, kanisa ilikuwa imeinuliwa, nilikuwa naongea watu wote wananisikiliza.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Ilifanyika nini?
Jiulize, jiulize. Ujiite kama mkutano.
Kuna swali. Lakini nasema leo.
Leo.
Haleluya.
Oh yes.
Nasema leo.
Leo.
Unajua hii mambo ya watu kukupangia haijaanza leo.
Yes. Hapana.
Hata Yosefu alipoona maono, ndugu zake walifanya mkutano.
Yes. Yes.
Na wakafanya mkutano.
Ndio.
Na wakasema huyu mtu tutamumaliza.
Ndio. Yes.
Hiyo maono ameona, hiyo ndoto zake anaona hazitaendelea.
Oh yes. Ndio. Hazitafaulu.
Lakini nasema leo, kama hiyo ndoto ni ya Jehova, kama ni Mungu alikupea ndoto, hiyo ndoto itaendelea.
Leo. Yes. Ndio. Itafaulu.
Hiyo ndoto itaendelea.
Itafaulu.
Hiyo ndoto itaendelea.
Itafaulu.
Kama uliona ukihubiri, kuhubiri utahubiri.
Yes. Utahubiri.
Kama uliona ukiwa kwa ndege, hiyo ndege utaingia.
Yes.
Ndio.
Kama uliona, haleluya.
Yes. Yes.
Ikiwa ni Mungu
Yes.
Kama ni Jehova,
Yes.
lakini ikiwa ni mwanadamu,
kama ni Jehova, kama ni Jehova, hiyo ndege utaingia.
Yes. Ndio.
Ndio.
Utaingia.
Hiyo ndege utaingia.
Ndio.
Utaingia.
Kama ni Jehova.
Kama ni Mungu.
Yes.
Yahweh.
Kama ni Yahweh.
Kama ni Yahweh.
Yes.
Kama ni Yahweh.
Kama ni Yahweh.
Na hiyo jina ni tamu.
Yes.
Yahweh.
Yahweh.
Kama ni Yahweh.
Yosefu ameona maono.
Ndio. Yes.
Ndugu zake wamepanga, wakamtupa ndani ya shimo.
Ndio. Oh, yes.
Kila inanifurahishaga, maandiko inasema hata Yosefu akiwa ndani ya shimo, Jehova alikuwa pamoja na yeye.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wanapanga yao, Jehova anapanga yake.
Yes. Ndio.
Wanapanga wakuue, Jehova anapanga uishi.
Yes. Ndio.
Wanapanga usiolewe, Jehova anapanga ndoa.
Yes. Ndio. Hey. Rekaya Masai.
Yes.
Riba shoko riba ba.
Yes.
Yere mazoko rima za.
Ndio.
Yes.
Rika ya mashaka.
Yes.
Nasema wakapanga.
Ndio.
Yosefu amewekwa kwa shimo.
Yes.
Jehova amepanga.
Ndio.
Watu wamekuja, wakamchukua, wakampeleka Misri.
Yes. Ndio. Ndio.
Kufika Misri,
Yes.
Kufika huko
akapelekwa kwa Potiphar.
Potiphar.
Ndio.
Potiphar akasema, nimeangalia kwa watu wote, huyu kijana ndio anafaa kuwa na mimi.
Yes. Ndio. Huyu. Ndio.
Kijana akaingia kwa Potiphar, akapatiwa cheo, akaambiwa asimamie mali yote ya Potiphar.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kila kitu ilikuwa chini yake isipokuwa mke wake.
Ndio. Yes.
Mke wake akaona kijana mtamu, kijana mzuri,
Yes.
Haya.
akaanza kumvukia jicho, akaanza kumwaga mate, anaangalia ule kijana.
Ndio. Ndio. Yes.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ndio, ndio, ndio.
Hadi zamani wakaanza kumwangalia.
Kijana mzuri. Ndio.
Maandiko inasema ati bibi ya Potiphar
Oh, yes.
Yes.
kila asubuhi alikuwa anatoka kwa dirisha, anaangalia Yosefu akipita, anamwangalia, anaangalia, anasema huyu kijana
Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
ataniona.
Ndio.
Lakini hawajui huyu kijana ako na ndoto, ameshikilia ndoto, ameshikilia ndoto,
Yes. Yes. Ameshikilia.
Ndio.
ameshikilia ndoto, na Jehova ako pamoja na yeye.
Ndio. Yes. Hey.
Hey.
Yahweh.
Siku moja ikafika, ule mama akajua leo ni leo.
Ndio. Yes.
Hata Yosefu apake asipake, leo ni leo, lazima nipite na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaenda akaambia Yosefu, leo nimekuja, lazima
Oh, yes. Ndio.
Hiyo.
tumalizanie leo, tumalizane leo.
Yes. Yes.
Yosefu akamwambia, wacha nikuambie bibi ya Potiphar,
Ndio.
Ndio.
vitu zote za bwana yangu amenipatia, mali yote iko chini yangu, lakini wewe sijaruhusiwa.
Ndio. Yes. Yes. Yote. Ndio. Wewe. Yes.
Mama akamwambia, hata mimi ni wako.
Yes. Yes. Yes.
Akamshika Yosefu akatoa nguo, akasema maono haitamalizwa na mwanamke,
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
maono itaendelea, maono itaendelea, maono,
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Maono.
Maono, maono.
maono, maono.
Maono. Hallelujah.
Maono.
Ndoto, ndoto.
Maono.
Yes.
Mama kuona hivyo akajua sasa nimeaibishwa.
Yes. Ndio.
Akachukua ile nguo ya Yosefu, akapiga duru.
Yes. Ndio.
Watu wakakuja wote.
Yes.
Wakasema huyu kijana alikuwa anataka kulala na mimi.
Ndio. Yes.
Potifa kufika jioni, akaambia huyu kijana ulilete.
Yes. Yes.
Huyu Muhibrania amenishika na nguvu, nikapiga duru, ndio alikuwa anataka kulala na mimi.
Yes. Oh. Yes. Ndio.
Potifa akasikia uchungu.
Ndio.
Lakini Jehova alikuwa na Yosefu.
Yes.
Ndoto.
Alikuwa na kijana.
Alikuwa na Yosefu.
Amen.
Kabisa.
Nataka nikuambie wewe,
Ndio.
Yes.
hata kama wamekuroga, kile kimefanya ukose kukufa ni kwa
Yes. Ndio.
Merciful God.
sababu ya Jehova.
Amen.
Oh yes.
Ako pamoja na wewe.
Amen.
Wewe.
Hallelujah.
Ashikilie ndoto.
Ndio.
Maandiko inasema wakamshika, wakamweka ndani.
Oh yes. Yes.
Ndio.
Akiwa ndani
Yes.
My God.
alikuwa na Jehova.
Ndio.
Neno linasema na Mungu alikuwa pamoja
Repo
Moja.
na Yosefu
Sefu.
Ndio.
hata huko ndani.
Ndio.
Kabisa.
Mashatabu.
Yahweh
Yes.
Yahwe
Ndio.
alikuwa naye ndani.
alipodumo ndani,
Yes.
Ndio.
maandiko inasema Kibiego akiwa ndani, yule kijana alikuwa kama Pastor Mathenge.
Ndio. Yes. Ndio.
Eh.
Maandiko inasema
Ndio.
Yes.
hata wale walikuwa wakubwa wa gereza walipoangalia watu wote wakasema huyu kijana atakuwa mkubwa,
Yes. Ndio.
Ndio.
Kabisa.
yeye ndiye atakuwa kigawa chakula.
Ndio.
Nataka nikuambie mpendwa,
Ndio.
Yes.
hata kama watu watakufungia,
Yes.
Ndio.
hata kama watu watafunga njia,
Ndio.
Ndio.
usijali kijana,
Yes.
Usijali.
usijali, njia
Yes.
Usijali.
inaweza fungwa, lakini kama uko na Jehova
Yes.
Ndio.
mlango itafunguliwa.
Funguliwa.
Hey.
Ndio.
Shikilia maono,
Amen.
Shikilia.
shikilia ndoto,
Amen.
Shikilia.
shikilia ndoto.
Yes.
Shikilia.
Watu 25 wako mlangoni
Yes.
Yes.
Mlangoni.
na wakubwa wawili
Yes.
Ndio.
wako mlangoni,
Ndio.
My God.
lakini shikilia ndoto,
Shikilia.
Shikilia ndoto.
shikilia ndoto.
Shikilia.
Mama, kama uliota watoto wako wamebarikiwa
Yes.
Oh yes.
na saa ile mambo wanafanya iko kinyume,
Ndio.
Yes.
Endelea kushikilia ndoto.
Shikilia.
Mama Mato,
Shikilia.
Mama Mato,
Yes.
Shikilia.
mama ya Pastor Mathenge,
Hey.
Shikilia.
mama ya Mama Kibiego,
Ndio.
Ndio.
hata Kibiego akienda Kamiti,
Yes.
Ndio.
Jehova alikuwa pamoja na yeye.
Hey.
Alikuwa pamoja na mimi. Alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Alafu kagogo.
Karafu Kagongo.
Alikuwa pamoja na wewe.
Yes.
Alikuwa pamoja na mimi.
Ndio ukatoka huko,
Ndio.
Ndio.
utoke na utukufu mpya.
Amen.
Kabisa.
Kuna watu wamepitia hii shida ya corona,
Oh yes.
Yes.
watatoka na utukufu mpya.
I am the one.
Kabisa.
Kuna watu saa hii
Ndio.
Yes.
wamepitia hii mashida,
Yes.
Ndio.
watatoka na utukufu mpya.
Kabisa.
Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Yosefu akiwa ndani
Yes. Ndio.
Yes.
akafanywa kiongozi.
Ndio.
Oh yes.
Akiwa huko, Biblia inasema,
Yes.
Yes.
haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
watu wawili walikuwa wametoka katika nyumba ya mfalme Potifa,
Ndio.
Yes.
wakaota ndoto.
Ndio.
Yes.
Wakaanza akaota akiwa na kikombe ya mfalme
Yes.
Yes.
akimpelekea divai kwenye meza.
Yes.
Yes.
Maono akujua.
Ndio.
Yes.
Ule mwingine akaota ndoto lake
Yes.
Ndio.
hakuweza kufahamu.
Ndio.
Lakini wakaenda kwa Yosefu, wakamwambia Yosefu,
Yes.
Ndio.
Yes.
tumeota ndoto.
Ndio.
Yosefu akawaambia,
Yes.
Yes.
nataka kuwatafsiria, niambieni.
Ndio.
Ndio.
Yosefu akamwambia, wewe hiyo ndoto umeota, mfalme atakuita na utarudi kwa nyumba yake,
Yes. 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 Ndio.
Mashata.
na ukirudi kwa nyumba yake usinisahau.
Yes.
Ndio.
Yes.
Eh.
Hey.
Eh.
Lakini walimsahau.
Ndio.
Maandiko inasema after 2 years, after 2 years, after
Yes. Ndio. 2 years. 2 years.
2 years.
years, ndio mfalme naye aliona ndoto, akaona ndoto,
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Ndoto.
Doto.
akaona ng'ombe
Saba.
Sub.
saba, ng'ombe nono saba zinakuliwa na ng'ombe saba
Yes. Yes.
Konda.
Kona.
konda.
Ndio.
Ndio.
Mfalme akaanza kutafuta waganga na wachawi,
Eh.
Ndio.
akaanza kutafuta waganga wote wa Gaturi, akatafuta waganga wote wa Kitui, akaenda Tanzania, akaenda Nigeria.
Yes. Ndio. Yes. Kila mahali.
Lakini nasema leo, Kenya si ya waganga,
Ndio.
Yes.
Kenya si ya wachawi, Kenya si ya devil worshiper, Kenya ni
Ndio. Yes.
Ndio.
ya Jehova.
Kenya ni ya Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Yeah.
Yes.
Kenya ni ya Yahweh.
Yes.
Yahweh.
Yahweh.
Sema
Yes.
Yes.
Kenya ni ya Jehova.
Ndio.
Kenya ni ya Jehova.
Akaota, akaita waganga,
Ndio.
Ndio.
Yes.
watu wa kusoma nyota, watu wa kusoma nini, wote hakuna mtu alijua.
Wote. Wote.
Yes.
Yes.
Yule mtu alikuwa gerezani Alikuwa ameambiwa na Yosefu asimsahau.
Ndio. Yes.
Na alienda akasahau.
Ndio.
Akakumbuka.
Ndio.
Kuna watu wanakumbushwa.
Yes.
Ile mema ulifanya apostolo.
Yes.
Ile mema ulifanya ukaomba.
Ndio.
Ukaombea hegi.
Yes.
Ukaomba.
Yes.
Ulikuwa unafunga.
Ndio.
Ulikuwa unalala njaa.
Ndio.
Karibu ushikwe na pressure.
Ndio.
Apostolo.
Yes.
Walisahau.
Yes.
Walisahau.
Yes.
Lakini leo.
No mareririkanio, no marerota.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alisahau.
Ndio.
Alienda kwa mfalme akasahau.
Akasahau kabisa.
Lakini mfalme mwenyewe ameota.
Ameota.
Sema mfalme ameota.
Mfalme ameota.
Mimi nataka hata hii Kenya.
Yes.
Wafalme waanze kuota.
Waanze kuota.
Wafalme waanze kuota.
Waote.
Wafalme waanze kuota.
Waote.
Wafalme waanze kuota.
Waanze Yes.
Hallelujah.
Ndio.
Akaanza kuota.
Yes.
Kijana yule akaona mfalme amestuka.
Yes.
Ameanza kutetemeka.
Ndio.
Ameanza kujiuliza niko aje.
Yes.
Akasema, nilipokuwa gerezani, kuna kijana mmoja Muhibrania, niliota ndoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na ile ndoto alinitabiria na akaniambia nitarudi kwako.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko inasema mfalme akatayarisha magari.
Yes. Ndio. Yes.
Magari ikawekwa laini.
Yes.
Ikawekwa ile ting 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 ting
Siren.
na mapikipiki Tu, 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 tu.
Kabisa. Yes.
Ile inatoka president what?
Escort.
Escort.
Ndio.
Ikaenda mpaka gerezani.
Ndio.
Ikaenda kuchukua Yosefu.
Ndio.
Yosefu akaletwa pale.
Yes.
Alipoletwa pale mbele ya mfalme, maandiko inasema hata hakuangalia mambo mengi.
Yes. Ndio. Yes. Hapana.
Aliuliza mfalme, umeota nini?
Ndio.
Akaanza kutoa unabii.
Yes.
Akaanza kutoa ndoto yake.
Yes.
Ile ndoto aliona ikaanza kufanya kazi.
Yes. Yes.
Ninasema leo, ile ndoto uliota, hii ni mwaka wa kufanya kazi.
Leo. Yes. Ndio.
Ndoto yako itafanya kazi.
Itafanya.
Ndoto yako itainuliwa.
Itainuliwa.
Hiyo kanisa utajenga, maisha itabadilika, biashara yako inakuja, maisha itainuka.
Itajenga. Itabadilika. Yes. Itainuka.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kumaanisha corona inaweza kuja.
Yes.
Maono ulikuwa umeona.
Yes.
Na maono ulikuwa umeota.
Na inapigwa.
Lakini wakati ilikuwa inaenda kutimia, corona ikakuja na ikaipiga. Lakini usione corona.
Ndio.
Kama uliona maono,
Kama
Kama uliona.
maono uko naye.
Yes.
Maono uko naye.
Ndio.
Na maono uliona.
Yes.
Na maono iko mbele ya corona.
Ndio.
Mungu analetaga answer.
Yes.
Aletagi hesabu.
Hapana.
Analetaga answer.
Ndio.
What your formula is yours.
Yes.
Your formula but the answer belong to God.
Is yours. Ndio.
Mungu alitupatia answer.
Yes.
Akasema kutakuja mafuriko.
Ndio.
Kutakuja magonjwa baya.
Ndio.
Lakini akasema tutabarikiwa.
Yes. Yes.
Akasema Mathenge ataoa.
Yes. Yes.
Akasema tutajenga kanisa.
Yes. Tutajenga.
Akasema watu wengine wataenda ng'ambo.
Ndio. Yes.
Akasema utaolewa.
Ndio. Utaolewa.
Akasema utaenda China.
Yes. Utaenda.
Akasema utaenda Dubai.
Ndio. Yes.
Shikilia maono.
Shikilia.
Ndio.
Shikilia.
Shikilia maono.
Oh yes.
Hallelujah.
Ni kumaanisha hivi. Katika hiyo safari yako ambayo Mungu alikuambia, katikati ya hiyo safari yako kuna upingamizi.
Ndio. Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Lakini usione upingamizi, ona kila uliahidiwa utaenda kupokea.
Yes. Ndio.
Hata kuna dada aliniuliza kwa kuna dada aliniuliza kwa SMS.
Yes. Yes.
Aliniuliza, Pastor, Mungu alisema nitaenda ng'ambo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa iko aje? Sasa shikilia ndoto.
Shikilia.
Shikilia ndoto yako.
Shikilia.
Hiyo ndoto inatimia.
Oh, yes.
Kama uliambiwa utaenda Italy, Italy utaenda.
Ndio. Utaenda.
Saa hii ndio kazi itakuwa nyingi.
Ndio.
Kwa sababu watu watakuwa wachache.
Ndio.
Ndio. That's true.
Amerika tutaenda.
Tutaenda.
Kwa sababu Amerika watu wamepungua.
Yes.
Lazima tuende pale tufanye kazi.
Tunaenda huko.
Ndio.
America we are coming.
Tunaenda huko kuhubiri.
Unajua Kenya hatuko wengi vile watu wanasema tumegonjeka wengi.
America we are coming. Ndio.
Tufanye hesabu na tufanye as a good calculator. Wale wamegonjeka ni 800. Wale wamepona ni wangapi? Can you minus that hesabu ni wangapi wamebakia? Tuko wachache.
Ndio.
Tuko wachache.
Yes.
Kwanza corona haitumalizi kama mafuriko.
Yes. Hapana.
Hata sasa tungekuwa tunaombea mafuriko sana.
Kabisa.
Kabisa.
Kweli.
Mafuriko ndio baya.
Ndio.
Ndio mbaya kabisa.
Nyumba zimebomolewa.
Ndio.
Mang'ombe zimebebwa.
Kabisa.
Mbuzi zimebebwa.
Ndio.
Zimebebwa.
Kila kitu imeisha.
Imeisha.
Wajameni. Lakini shikilia maono.
Shikilia.
Hata kama mafuriko imekuja,
Yeah.
Shikilia.
wewe utabebwa kama Ezekieli.
Yes.
Utanyanyuliwa kama Ezekieli.
Ndio.
Utanyanyuliwa.
Utanyanyuliwa.
Yeah.
Leo.
Wacha nikuambie
Ndio.
Yes.
kitu moja. Nilikuwa hii neno Mungu akiniambia nihubiri, kuna maono hata mimi niliona.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Nikaona tunaambiwa tuvae mask.
Yes.
Na tumeambiwa corona inaruka mita 1.5.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo corona haiendi mbali.
Ndio.
Wewe ukitupa mate itaenda mita 1. Ndio tunaambiwa tukae mita 1.5.
1.5.
Lakini Mungu akikunyanyua, Mungu akikunyanyua,
Yes.
Yes.
Ndio.
Mungu akikunyanyua,
Yes.
Kinyanyua. Oh yes.
Anakutoa hapa,
Ndio.
Yes.
anakupeleka Amerika.
Ndio.
Amen.
Akikwambia unajua sasa kunyanyuliwa ni aje?
Eh.
Tukiruka mwaka ndio Mungu aliongea mambo ya mafuriko.
Yes. Yes.
Kwa hivyo already alikuwa ametunyanyua kiroho.
Yes.
Ndio.
Alikuwa tulikuwa tumenyanyuliwa.
Akiongea mambo ya magonjwa, ilikuwa Januari 1, tarehe 1.
Yes. Yes.
Eh.
Tarehe 1.
Ugonjwa ulikuja Kenya mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa hivyo already Mungu alikuwa ametunyanyua kiroho.
Yes. Ametunyanyua.
Zaidi.
Oriba shakarababo.
Yes.
Wewe umenyanyuliwa.
Amen.
Ndio.
Mahali uliambiwa utaenda.
Utaenda.
Already Mungu alikunyanyua kiroho.
Amen.
Kitambo.
I receive it.
Eh.
Yes.
Maono gani uliona?
Yes. Wewe wacha kuona hapa leo.
Eh.
Ndio.
Ona mahali Mungu alikuambia.
Ndio.
Hapo ndio maono yako iko.
Yes.
Amen.
Corona iko hapa.
Yes.
Hapa.
Wewe uko beyond corona.
Uko juu.
Yeah.
Beyond that.
Very good.
Yes.
Very good.
Yes.
Hata ukishika mashini.
Yes.
Maono lazima itimie.
Yes.
Itimie.
Kabisa.
Lazima.
Ndio.
Lazima.
Itatimia.
Ndio.
Itatimia.
Yosefu amepelekwa kwa mfalme.
Yes.
Yes.
Akatoa maono. Maandiko inasema kuanzia hapo akawa yeye ndiye alikuwa the second kutoka kwa mfalme.
Hapo
Ndio.
Kabisa.
Na akaambiwa mambo yote ni atakuwa amepanga.
Oh yes.
Kuna watu leo wako hapa.
Leo Yes.
Wamefika mwisho wao.
Ndio.
Ndio.
Wamefika mwisho wao.
Yes.
Kabisa.
Inaweza kuwa ndio mwanzo wako.
Yes.
My God.
Kuna watu wanafugia nyumba.
Ndio.
Hiyo nyumba unafugia sio yako.
Yes.
Sio yako.
Yako inakuja.
Amen.
Yako inakuja.
Mungu anataka akuinue.
Ndio.
Anataka kupitishia hayo.
Yes.
Ndio ukuje ushuhudie.
Yes.
Kuna watu wanalala njaa.
Yes.
Mungu atakutoa hapo.
Hapo.
Ndio ukuje ushuhudie.
Uwe na ushuhuda.
Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
Yaani
Nataka usome. Soma hapo, tulikuwa tunasoma Ezekieli.
Ezekiel.
Ezekieli, soma Ezekieli. Soma, soma, soma.
Mstari wa 3.
Ezekiel.
Hapo.
Wanasema wakati wa kujenga nyumba bado.
Wanasema wakati wa kujenga nyumba ya Mungu bado.
Bado.
Kuna watu wanasema kujenga kwenyu bado, kubarikiwa kwako bado.
Eh.
Hiyo ni uganga yao inawaambia.
Ndio.
Hiyo ni uchawi yao inawaambia.
Eh.
Mungu haoni hayo, anaona ukiendelea.
Eh.
Na kama watakupiga,
Ndio.
Yes.
Mungu atapita na wao.
Ndio.
Amen.
Sema, soma.
Ndio.
Wakati wa kujenga nyumba bado.
Bado.
Yes.
Mji ni kama chungu na sisi ni kama nyama. Kwa hiyo toa unabii dhidi yao.
Toa unabii Haleluya, toa unabii. Sema amen.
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 Leo Mungu ameambia Ezekieli aanze kutoa unabii.
Yes. Atoe unabii.
Hao wamemwambia ni kama nyama.
Ndio.
Yes.
Hao wamemwambia nchi ni kama nyungu.
Yes.
Ndio.
Amesema atoe unabii.
Toa unabii.
Nasema leo tunaenda kutoa unabii.
Leo.
Ndio.
Yes.
Tunatoa unabii.
Unabii unatoka.
Refu.
Korona itaisha.
Yes.
Hiyo siasa mbaya itaisha.
Ndio.
Hiyo maisha ya aibu itaisha.
Ndio.
Hiyo kuaibika itaisha.
Itaisha.
Hiyo maisha ya kurogwa itaisha.
Itaisha.
Hiyo mambo ya kupigwa itaisha.
Yes.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akaambiwa toa unabii.
Ndio.
Toa unabii.
Toa unabii.
Toa unabii.
Toa unabii.
Toa unabii.
Toa
Toa unabii.
Leo ninatangaza,
unabii.
Ndio.
Yes.
ninatoa unabii kwako.
Yes.
Ndio.
Leo ninatoa unabii.
Ndio.
Hao wameko kwa geti yako.
Yes.
Hao waliweka uchawi.
Yes.
Hao walikuroga.
Ndio.
Hao walisema utaendelea.
Yes.
Hao walisema utaisha.
Ndio.
Hautaisha.
Amen. I receive it.
Yeah, yeah. Ndio.
Hautaisha.
Hautaisha.
Unabii natoka.
Ndio.
Ezekieli akaambiwa
Ndio.
Yes.
toa unabii sasa.
Toa.
Toa unabii.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipoambiwa toa unabii wakati wa mifupa,
Ndio.
Yes.
mifupa ilisimama.
Yes.
Sasa ameambiwa toa unabii.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Mungu anaheshimu neno lake.
Ndio.
Anaheshimu neno lake.
Kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikuambie leo, Nikuambie leo,
Leo Yes.
Ndio.
hata unaweza kuwa nabii wa nyumba yenu
Ndio.
Amen.
na utoe unabii maisha yako ibadilike.
Amen.
Elisha sio Mungu alimwambia aseme jiwe isimame.
Hapana.
Hapana.
Ni alitoa unabii.
Yes.
Yes.
Mungu akaheshimu neno la nabii.
Ndio.
Ndio.
Akaheshimu neno la
La nabii.
La nabii.
nabii.
Ndio.
Yes.
Elisha aliposema mvua haitanyesha, si Mungu alimwambia, ni yeye alitoa unabii na Mungu akaheshimu neno lake.
Yes. Ndio. Oh yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hata wakati Musa aliambia weke fimbo juu ya maji, Mungu hakumwambia maji itapasuka, alimwambia weka fimbo hiyo ingine utoe unabii.
Yes. Ndio. Hapana. Weka. Ndio.
Shakarabe.
Prophesy.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kutoa unabii.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Watu wako pale kwa geti.
Yes.
Unajua kitu moja?
Ndio.
Watu wako pale kwa geti.
Yes.
Wako na wakubwa wao.
Ndio.
Wako na watu 25.
Ndio.
Wako na mtoto, ako na mtoto wa Ezieli na wako na mtoto wa Benaya.
Yes. Yes. Yes.
Wako pale kwa geti.
Ndio.
Hawa ni wakubwa wao.
Oh yes.
Lakini Ezekieli anaambiwa toa unabii.
Yes. Toa unabii.
Toa unabii.
Toa unabii.
Nasema leo
Leo.
Leo.
Kenya itaendelea.
Amen.
Itaendelea.
Waganga hawataendelea.
Amen.
Wachawi wa kumaliza
Yes.
Oh yes.
familia zetu
Yes.
Hawataweza.
hawataendelea.
Hawataweza.
Wameshindwa.
Wachawi wote,
Yes.
Oh yes.
waganga wote
Hawataweza.
Wameshindwa.
hawataendelea.
Yes.
Hawataweza.
Majini yote,
Ndio.
Yes.
madevil worshiper ambaye inaharibu taifa la Kenya haitaendelea.
Imeshindwa. Yes. Ndio. Power.
Majini yote imetumwa Kenya haitaendelea, haitaendelea.
Yes. Ndio. The might. Amen.
Waganga wote hawataendelea.
Yes. Hawataendelea.
Hey.
In the name of Jesus.
Ndio. Hey. Kabla waingie Jerusalem akaambiwa prophesy.
Toa kabla wafike kuharibu Kenya, kabla wafike kwenyu huko upande wa
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Uraya.
Gatuanyaga, kabla wafike Gatuanyaga, Mungu anatoa unabii.
Yes. Ndio. Yes.
Kabla wafike pale.
Yes.
Akaambiwa
Haleluya.
Yes.
Washosho wa Kaguto, kabla wafike pale, unabii unatolewa, unabii unatolewa
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
kabla wafike.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafike kwenyu, unabii unatolewa.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Unabii unatolewa, unabii unatolewa,
Leo. Today.
Tolewa.
unabii unatolewa.
Yes.
Leo tumetangaza
Ndio.
Ndio.
Kenya ni Yesu ataongea.
Amen.
Yes.
Kenya ni Jehova ataongea.
Ndiye ataongea.
Amen.
Kenya ni Yahweh ataongea.
Ndio.
Hey, Yahweh.
Yes. Yes.
Tunatoa unabii.
Ndio.
Tunatoa unabii.
Hata tunatembea hebu pale kwa kina Mugo, Mwangi wa Mugo.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Tunatangaza leo
Yes.
Leo.
hawa shai wa kwenu,
Yes.
Ndio.
tunaenda kusema leo unabii inatolewa.
Leo. Ndio. Woo.
Lazima unabii tolewe.
Ndio.
Unabii inatolewa.
Kabisa.
Natolewa.
Wale walienda shika
Yes.
Yeah.
wakasema Pastor Mathenge
Ndio.
Yes.
hata wa mwaka huu
Ndio.
Ndio.
unabii inatolewa.
Tolewa. Amen. Hey.
Yes.
Prophesy.
Yes.
Mokoroini.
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 Mokoroini. Malaika wanatembea.
Yes.
Hata huko Mokoroini wanatembea.
Ndio. Yes.
Anatembea.
Ndio.
Yes.
Hata huko Molo
Yes.
Ndio.
wanatembea.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaplo.
Wanatembea.
Ndio.
Yeah.
Wanatembea.
Yes.
I receive it.
Hata huko Njoro
Ndio.
Yes.
na huko Kalao
Ndio.
Yes.
wanatembea.
Ndio.
Yes.
Hata huko Tigania
Ndio.
Yes.
wanatembea.
Ndio.
Hata Dodori wanatembea.
Yes. Yes.
Hata Shuka wanatembea.
Yes. Ndio.
Hata Nakuru wanatembea.
Yes. Yes.
Hata Kakamega wanatembea.
Yes. Ndio.
Hata Kisumu wanatembea.
Yes. Ndio.
Malaika wanatembea.
Yes.
Leo unabii inatolewa.
Amen.
Yeah.
Hey.
Hata kwetu Kaplo.
Sisi hatutaisha.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Ile manyumba tulijenga ikakataa kuisha,
Yes.
Yes.
Ndio.
sasa itaisha.
Amen.
Ndoa itafanyika, maisha itaendelea.
Yes. Ndio.
Unabii inatolewa, maisha itaendelea.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Hey. Hey.
Hey.
Yes.
Ndio ujue unabii imetolewa.
Ndio.
Ndio.
Soma mstari wa 13.
Ndio.
13.
Hata soti.
Soma mstari wa 13 hapo.
Sotiki.
Nilipokuwa natabiri, Pelatia mwana
We goja. Gojeni.
Tulia.
Nilipokuwa natabiri mambo ya Sotiki.
Yes.
Oh, robo sheke na
Yes.
Nilipokuwa natabiri,
natabiri.
Ndio.
nilipokuwa natoa unabii kwa watu ya Kenya, kwa watu wetu, kwa Wakristo, kwa wale wanapigwa, nilipokuwa
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
natoa unabii, natoa unabii, wale waliambiwa hawataendelea, wale waliambiwa hawataolewa, wale waliambiwa hawatabarikiwa, wale waliambiwa kwao hakuna gari, ninatoa unabii.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yeah. Yeah.
Hey.
Ndio.
Nilipokuwa natoa unabii, Ezekiel alipokuwa natoa
Yes.
Unabii.
alikuwa anatoa unabii.
Unabii. Ndio.
Alipokuwa anatoa unabii, Ezekieli aliambiwa toa unabii.
Unabii. Unabii. Yes. Yes.
Hakuambiwa kile atasema.
Hapana.
Prophetic word.
Yeye ndiye.
Hakuambiwa kile atasema.
Hapana.
Pastor Mathenge, Apostle,
Yes.
Yes.
hakuambiwa kile atasema.
Hapana.
Ni wewe utatabiri.
Ni wewe.
Ni wewe utatabiri.
Yes.
Tabiri.
Tabiri.
By authority.
Yes.
Authority.
Mungu amempatia authority.
Yes.
Authority.
Authority.
Hey.
Kingly anointing.
Ndio.
Kingly anointing.
Anointing. Yes.
Tunatoa unabii.
Ndio.
Unabii.
Ezekieli anatoa unabii.
Ndio.
Ezekieli anatoa
Unabii.
Waambie kwanza wajitabirie saa hii. Kwanza kujitabiria.
Hata wewe uko kwa nyumba.
Jitabirie.
Eh?
Yes.
Anza kutoa unabii.
Yes.
Hata wazee wangu wa kanisa anza kutoa unabii.
Yes. Unabii.
Wamama wa kanisa toa unabii.
Naona nikihubiri Naona nikibarikiwa.
Jitabirie, jitabirie. Wewe ndio jitabirie, hata watu ya mashini anza kujitabiria.
Naona mashamba.
Anza kujitabiria. Anza kujitabiria.
Tukiendelea.
Anza kutoa unabii wako.
Robo.
Mungu ataheshimu unabii wako. Anza kutabiria watoto wako.
Tunaomba mashamba.
Tabiria watoto wako, tabiria watoto wako.
Mashamba.
Tabiria Gloria, tabiria Abhishek, tabiria Blessing, tabiria Merian, tabiria Ima, tabiria.
Yes. Yes. Tabiria mazuri. Watasoma na wataendelea. Watahitimu.
Watabirie, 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 watabirie.
Yes. Watagraduate. Wataenda Watainuliwa zaidi. Watabarikiwa. Watapokea magari. Watapokea mashamba. Watapokea.
Sasa tunatabiri waganga na wachawi hawatatupiga tena.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
Hatutapigwa tena.
Yes.
Hata kama kuna mtu shetani anatumia, maisha yako isiendelee, kanisa isijengwe, maisha yako isibarikiwe.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Toa unabii sasa.
Yes. Tunaomba leo.
Yes.
Yes.
Tunatoa unabii.
Ndio.
Akafanya nini Pastor Mathenge?
Oh yes.
Nilipokuwa natabiri,
Nilipokuwa natabiri, Pelatia mwana wa Benaya Akafariki.
Pelatia akafariki.
Haleluya.
Yes.
Kuna mambo Jehova anafanya leo.
Yes.
Kuna mambo inabadilika leo.
Ndio.
Kuna mambo inabadilika leo.
Yes. Leo
Alipokuwa anatabiri,
Alipokuwa
anatabiri.
adui yao
Yani sikia apostle.
Hapo hapo.
Hata hakumaliza kutabiri.
Hapana.
Alipokuwa anatabiri.
Yes.
Kwa hivyo utabiri ilikuwa inaendelea.
Inaendelea.
Naye kule kwingine maadui wanaanguka.
Wanaanguka.
Nasema maadui wako wanaanza kuanguka.
Yes.
Wachawi wa kwenyu wanaanza kuanguka.
Wanaanguka.
Hiyo uganga iliwekwa kwenyu inaanza kuanguka. Hiyo vitu ilizikwa kwenyu inaanza kuanguka. Uchawi ya Gaturi, uchawi ya Mombasa, uchawi ya Tanzania na Nigeria inaanza
Kuanguka.
Hey.
Inaanguka.
Kama kuna kitu ililetwa kwako na ililetwa kimakosa.
Yes. Ndio.
Unajua kuna zawadi zingine unapeagwa.
Ndio.
Zawadi unapewa na unaona ni very smart.
Yes.
Yes.
Unapewa kibiego.
Yes.
Lakini kumbe hiyo ni ya kufuga mawazo yako.
Yes. Yes.
Ndio maisha yako isiendelee.
Ndio.
Mimi nasema hiyo zawadi ikiwa ilitoka kwa muganga, leo hiyo zawadi inaanguka.
Hallelujah. Rikabuza.
Inaanguka. Na wale walifungwa mawazo yao, hata kama ni watoto wetu,
Yes.
Yes.
walifungwa mawazo yao, ni jamii zetu
Yes.
Yes.
ilifungwa mawazo yao, ni viongozi wetu walifungwa mawazo yao.
Yes. Yes. Yes.
Leo tunatabiri ya uganga toka.
Leo. Inaanguka leo. In the name of Jesus.
Alipoanza kutabiri,
Yes.
Kutabiri.
Alipoanza kutabiri.
Kutabiri.
My God.
Kule kwingine, kule kwa geti.
Ndio. Yes.
Yes.
Ezekieli amepelekwa kwa hekalu.
Yes.
Yes.
Amepelekwa kwa kanisa.
Ndio.
My God.
Ile iliambiwa haitaendelea.
Ndio.
Oh yes.
Mimi nasema leo,
Leo.
Yes.
malaika wangu wamepelekwa kwenyu.
Ndio.
Amen.
Yes.
Wako kwenyu leo.
Ndio.
Yes.
Wameanza kutoa unabii.
Amen.
Ndio.
Na kule kwa mlango kuna watu wamejipanga.
Oh yes. Ndio.
Alipokuwa anatoa unabii
Yes.
Yes.
kule kwa geti, kuna watu walikuwa wanaanguka.
Yes. Ndio.
Wanaanguka.
Kuna watu walikuwa wanaanguka.
Kuna uchawi inaanguka.
Wanaanguka.
Haleluya.
Anguka.
Ah.
Hey.
Leo nimetangaza,
Ndio.
Yes.
kama uliona maono,
Yes.
Yes, Lord.
hiyo maono yako itatimia.
Maono
Inatimia.
Maono itatimia.
in the mighty name of Jesus.
Itatimia.
Maono itatimia.
Maono.
Itatimia.
Na watu hawatakula mali yako.
Oh yes.
Hawatakula
Mali yangu.
Mali yako.
mali yako.
Ndio.
Kuna mfalme mmoja anaitwa Belshaza.
Yes. Yes.
Alichukua vitu ya hekalu,
Yes.
Yes.
vitu za Mungu.
Ndio.
Kuna watu wamechukua mali yako na
Yes.
Oh yes.
wameziweka katika nyumba zao.
Ndio.
Walikunyang'anya mali zao na uganga.
Ndio.
Walikunyang'anya vitu zako, wakapeleka kwa nyumba zao, wakamaliza usiendelee.
Ndio. Yes. Ndio.
Belshaza alichukua vikombe ya Jehova akapeleka pale,
Yes. Ndio.
Ndio.
akaanza kutumia na wakubwa wake, akaanza kutumia na wafalme wengine.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Analika pale, anasema yeye ni mfalme, hakuna mtu anaweza kumuuliza.
Anajigamba. Ndio. Ndio.
Lakini maandiko inasema Belshaza akiwa pale akaangalia kwa ukuta, akaona imeandikwa mene mene
Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes. Tekeli.
Tekeli.
tekeli
Pasi.
Yes.
perezi.
Yes.
Maandiko inasema mfalme kuona maandishi akaanza kuiangalia, akashindwa kuyatafsiri, akaangalia maandiko akaanza kutetemeka,
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Yes.
Akatetemeka.
miguu ikaanza kutetemeka.
Yes.
Kutetemeka.
Ninatangaza siku ya leo,
Yes.
Leo.
waganga wa kwenyu
Yes.
Yes.
wataanza kutetemeka,
Yes.
Watatetemeka.
wataanza kutetemeka.
Amen.
Kuna maandishi inaandikwa mene mene tekeli perezi.
Watatetemeka sasa. Oh yes. Mene
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Yes.
Wakaanza kutetemeka,
Wakaanza kutetemeka.
Ndio.
wakaanza
Kutetemeka.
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 Kutetemeka. Kutetemeka. Yay.
Kutetemeka.
Ati wauga atia?
Ni apostle anatetemeka kama kutetemeka.
Anasema wakaanza
Wakatetemeka. Wakatetemeka.
Kutetemeka.
Kutetemeka.
Akaanza kutetemeka.
Wakaanza kutetemeka.
Yes.
Kutetemeka.
Akaanza kutetemeka.
Kutetemeka.
Maandiko inasema
Ndio.
Ndio.
Belshaza, Belshaza
Ndio.
Ndio.
Yes.
akaita waganga,
Yes.
Ndio.
akaita wachawi,
Ndio.
Akawaita wote.
wamwambie maandishi inasemaje.
Yes.
Ndio.
Maandiko inasema
Ndio.
Yes.
hakuna mganga
Yes.
Ndio.
wala mchawi aliweza kutafsiri.
Yes.
Hakuna.
Nasema leo hakuna mganga
Leo.
Yes.
Hakuna.
wala mchawi
Hakuna.
Ndio.
atasoma majina ambayo imeandikwa Kenya.
Yes.
Ndio.
Amen.
Hakuna.
Hey.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kenya for Jesus.
Mercy for Jesus.
Yes.
Yahweh. Kenya for Yahweh.
Yes.
Kenya for Jesus.
Yes.
Joshua. Ilikuwa Joshua, Yoshua.
Yeshua. Yeshua. Kenya for Yahweh.
Yeah. Wakaanza kutetemeka.
Ndio.
Waganga, watabiri wa nyota wakaletwa kwa Belshaza.
Ndio. Yes. Yes.
Wakaambiwa na Belshaza, nataka muniambie hii maandishi imeandikwa hapa inasemaje?
Yes. Ndio. Inamaanisha nini? Ndio.
Waganga wakashindwa.
Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mmoja akatokea akasema kuna mtu mmoja anaitwa Danieli.
Yes. Yes.
Yes.
Ndio.
Anaitwa
Danieli.
Yes.
Danieli.
Yes.
Ndio.
Hey.
Na unajua Danieli
Ndio.
Yes.
ni yule walitupa ndani ya shimo.
Yes.
Ndio.
Wewe ulitumwa, ulitupwa, wewe unatupwa.
Yes. Ulitupwa.
Ndio.
Wewe umetupwa.
Ndio.
Wewe.
Wewe ulitupwa.
Yes.
Wewe.
Watakutafuta.
Amen.
Watakutafuta.
Watakutafuta.
Amen.
Watakutafuta.
Watakutafuta.
Amen.
Watakutafuta.
Watakutafuta.
Wewe utatafutwa.
Amen.
Watakutafuta.
Amina.
Wewe.
Ah!
Yay.
You receive the word.
Wewe.
Wewe walikutupa kwenyu,
Ndio.
Ndio.
Yes.
wakakufukuza, wakasema wewe ni malaya,
Yes.
Ndio.
wakasema wewe ni mtoto bure.
Ndio.
Ndio.
Watakutafuta.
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 Amen.
Watakutafuta.
Watakutafuta.
Amen.
Watakutafuta wewe.
Watakutafuta.
Wewe utatafutwa.
Amen.
Maandiko inasema
Ndio.
Yes.
Danieli akaletwa.
Ndio.
Danieli.
Kufika pale kwa mfalme, mfalme akamwambia Danieli, ukinitabiria vile hii maandishi inasema, nitakugawia ufalme wangu na nitakugawia mali yangu.
Oh yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio. Ndio.
Danieli akamwambia, sina haja na hiyo, lakini nitasema mapenzi ya Bwana.
Oh yes. Ah ah. Ndio.
Nasema siku ya leo, nasema siku ya leo, wale walinyang'anya mali yako leo wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka.
Leo. Leo. Oh yes. Wanatetemeka. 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 Wanatetemeka.
Baada ya hii corona.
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 Wanatetemeka.
Watakutafuta.
Wanakutafuta. Oh yes.
No nginya magũcarie.
Nĩguo.
Acio magũteire.
Wale walikutupa.
No nginya magũre.
Acio maugaga nĩ wanungire.
Acio.
Anasema unanuka.
Hao wanasemaga huna chochote.
Ndio.
Yes.
Watakutafuta.
Yes.
Watakutafuta.
Na waganga hakuna kitu watatafsiri.
Yes.
Ndio.
Kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Kuna Mungu.
Mimi napenda Jehova.
Amen.
Oh yes.
Napenda Jehova.
Oh yes.
Amen.
Napenda Jehova.
Amen.
Jehova.
Napenda Jehova.
Oh yes.
Yes.
Uriba shakarababo.
Oh yes.
Rika ya Mazaya.
Danieli alipofika pale
Ndio.
Ndio.
Oh yes.
akasema mene mene, akamwambia mfalme, ufalme wako umeisha.
Oh.
Ufalme wako na umegawiwa wa Media.
Umeisha. Oh yes.
Mfalme akasema, ha? Nasema kuna watu watashangaa
Ndio.
Yes.
kwa sababu unabii itatolewa.
Ndio.
Merciful God.
Danieli anatoa unabii.
Oh yes.
Yes.
Danieli anatoa unabii.
Ndio.
Merciful God.
Ezekieli alitoa,
Yes.
Yes.
watu wakaanguka.
Ndio.
Ndio.
Danieli alitoa unabii, mfalme akatetemeka.
Yes.
Yes.
Ndio.
Ninasema hata wewe,
Yes.
Ah, yes.
hiyo unabii inatolewa mwaka huu,
Ndio.
Ndio.
maisha yako haitakuwa ya
Ya kawaida.
Kawaida tena.
kawaida tena.
Extraordinary.
Oh yes.
Watatemeka. Unaona vile apostol anatetemeka?
Ndio. Ndio.
Watatetemeka hivyo.
Watatetemeka.
Tetemeka.
Yes.
Tetemeka.
Tetemeka.
Tetemeka. Tetemeka.
Watatetemeka.
Wanatetemeka.
Watatetemeka.
Na wakitetemeka, wanaashiria mali yako.
Oh yes. Wanaachilia.
Wanaashiria mali yako.
Wanaachilia.
Wanaashiria mali yako.
Wanaachilia.
Wakitetemeka, mali yako inarudishwa.
Oh yes. Inarudi.
Biashara yako inarudishwa.
Inarudi.
Watoto wako wanarudishwa.
Yes.
Wanarudi.
Mawazo yao inarudi.
Wanarudi.
Uponyaji inarudi.
Inarudi.
Wakitetemeka.
Yes.
Hey, hey, hey.
Unajua hata magonjwa ingine ya kansa.
Yes.
Pastor Matheke anaanguka na kucheka.
Kutetemeka. Hebu tetemeka. Hebu tetemeka.
Pastor Matheke, watu wamesema utetemeke. Kibiako tetemeka. Tutemeke.
Tatetemeka.
Tetemeka.
Baridi.
Tetemeka.
Kutetemeka.
Tetemeka. Au tetemeki mzuri.
Kutetemeka. Kutetemeka, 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 kutetemeka.
Fanya hivi. Eli kabisa.
Unajua mimi.
Nasema leo, unajua hata magonjwa ingine ya kansa
Ndio.
Yes.
na pressure na sukari
Yes.
Ndio.
na mambo ingine na kulala ikikusumbua usiku
Ndio.
Yes.
na mapepo ingine inalala ikikusumbua
Yes.
Yes.
na kukosa watoto,
Ndio.
Oh yes.
ingine ni mapepo imetupwa kwako.
Yes.
Yes.
Lakini leo Danieli anasoma
Oh yes.
Amen.
na amesema mene mene tekeli peresi.
I Mene Perez. Hallelujah.
Amesema ufalme wako umeisha.
Wako umeisha.
Na Mungu amesema leo
Isha kabisa.
Yes.
ufalme wa shetani na uganga na majini katika maisha yako imefika mwisho.
Yes. Ndio. Mwisho. I receive it.
Mwisho.
In Jesus
Name.
Mighty name.
In Jesus
Name.
Mighty name.
In Jesus
Name.
Mighty name.
Kuja uombee waganga wote waishe. Omba.
Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo,
Yes.
Yes.
ninasema siku ya leo,
Yes.
Ndio.
waganga wote mahali walipo
Ndio.
Yes.
na wachawi wote mahali walipo,
Yes.
Right yake Bwana.
leo vile neno limeshuka
Yes.
Yes, Lord.
mahali pale wako katika mlango,
Yes.
Yes.
waanze kuanguka moja kwa moja,
Yes.
Oh,
waanze kuanguka moja kwa moja,
Yes.
Yes.
waanze kuanguka moja kwa moja.
Yes.
Na wakianguka leo, vile utabiri Baba Mungu wetu umeshuka leo, baraka zetu zinaenda kurudi tena.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Chochote ambacho walitunyang'anya,
Yes.
Yes.
chochote ambacho walienda nacho, chochote ambacho walitunyang'anya, masomo ya mtoto ilienda, hiyo bidhaa zetu zilienda, mali zetu zilienda, tulinyang'anywa vitu zetu, tulibadilishiwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
ndio Baba.
Maisha haya hayakuwa maisha yetu,
Ndio.
Ndio Baba.
maisha yetu yakabadilishwa.
Yes.
Yes.
Tunaishi maisha ya unyonge, tunaishi maisha ya shida,
Ndio.
Yes.
Yes.
kwa sababu kuna watu wameshikilia mali yetu.
Yes.
Ndio.
Lakini leo neno limeshuka
Yes.
Yes.
ya kwamba ufalme wao umeisha,
Yes.
Ndio.
ufalme wao umeisha,
Yes.
Yes.
ufalme wao umeanguka
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Wewe uko hapa, umesikia neno la Mungu na umesikia Mungu anaenda kurejesha mali yetu. Nataka wewe ambao haujaokoka uweze kutoka mahali huko baadaye.
Wokovu tutaomba baadaye. Kaa chini.
Sawa sawa.
Kuja uombee wale wajaoa na wale biashara ilifungwa na wale waliambiwa wataendelea.
Haya. Yes. Yes.
Enda pale waanze kutabiri.
Amen.
Anza kutoa unabii kwao.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
Ya maombi.
Oh yes.
Yes.
tunakuja mbele zako Mungu wa rehema, Mungu wa Israeli.
Ndio.
Yes.
Oh yes.
Tunasema hakuna kama wewe Jehova.
Yes.
Oh yes.
Unapenda na unaheshimu neno lako.
Yes.
Ndio.
Hakuna kitu wala jambo unaheshimu kama neno.
Yes.
Oh yes.
Tunatangaza katika jina la Yesu wa Nazarethi,
Yes.
Yes.
Yesu aliyefufua Lazaro, aliyetembea juu ya maji.
Yes.
Ndio.
Tunatangaza uhai mahali paliandikwa kifo.
Yes.
Yes.
Kuna watu waliandikiwa hawataoa wala hawataolewa.
Yes.
Ndio.
Kuna watu walitabiriwa maisha yao ni ya kifo.
Ndio.
Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu
Yes.
Oh yes.
tunatangaza na kutabiri siku ya leo,
Yes.
Leo.
mahali paliandikwa kifo tunatangaza uhai leo.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Tunatabiri wataoa na wataolewa.
Yes.
Wataoa.
Tunatangaza katika jina la Yesu, mahali waliwekewa vipimo na vikwazo
Yes. Yes.
Yes.
tumeviondoa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mahali waliambiwa hawataendelea, tunatangaza wataendelea.
Yes. Yes.
Mahali waliwekewa uchawi na milima, tunatangaza milima inapomoka.
Yes. Yes.
Mahali walifungwa na minyororo, tunavunja hiyo minyororo.
Yes. Yes.
Mahali wamezungukwa na giza, tunateketeza na moto wa Jehova.
Yes. Yes.
Tunatangaza wakati wa giza, Baba, umefika mwisho.
Oh yes. Yes.
Wakati wa kuzuiliwa, wakati wa kurogwa, wakati wa kunenewa mabaya, tunasema umefika mwisho.
Yes. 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 Yes.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, watu wa Jehova wainuliwe, watu wa Mungu wabarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Mahali kuna giza, tunatangaza mwangaza.
Yes. Yes.
Mahali kuna utasa, tunatangaza wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wachilia kibali Jehova, wachilia utukufu wako, wachilia neema zako juu ya watoto wako Bwana.
Yes. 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 Yes.
Watu wa Jehova wainuliwe, watu wa Jehova maisha yao yabarikiwe katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tunaachilia moto wa kuteketeza hiyo minyororo, minyororo ya uchawi, minyororo ya uganga.
Yes. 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 Yes.
Tunaachilia nguvu na mamlaka juu yao, wakombolewe katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Baba, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Pastor Raphael, kuja uombee mambo ya premature death na premature blessings.
Yes.
Premature death na premature blessings na premature death. Ukuje tukatae na useme return to the sender.
Yes.
Return to the sender. Kuja hapo. Hiyo roho.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Biashara ziendelei, mambo iendelei. Omba.
Aya, inua mkono juu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Tunakushukuru asubuhi ya leo Jehova Jireh.
Yes.
Ndio Bwana.
Asante kwa ajili ya neno lako Jehova.
Ndio Yesu.
Yes.
Tunajua ya kwamba neno lako ni wewe mwenyewe.
Ni wewe Bwana.
Yes.
Neno lako ni kama nyundo Jehova.
Ndio.
Yes.
Neno lako linapenya na linabomoa Jehova.
Yes.
Oh yes.
Hakuna mahali haliwezi likafika.
Oh yes.
Na maandiko siku ya leo Jehova, umetunenea kupitia mtumishi.
Oh yes.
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 Shika microphone.
Haya, tengeneza sauti. Baba, katika jina la Yesu.
Ndio.
Maandiko yamesema nabii aliponyanyuliwa alionyeshwa watu 25 na walikuwa na viongozi wao wawili.
Yes. Yes. Yes.
Walikuwa wamepanga mabaya kinyume na kanisa la Jehova.
Ndio.
Walikuwa wamepanga mabaya kinyume na watu wa Mungu.
Yes.
Biblia imeendelea kusema ya kwamba wakati nabii alitazama, alishangaa na yale walikuwa wanapanga.
Yes. Yes. Yes.
Lakini maandiko yametuambia ya kwamba uliambia nabii atabiri katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Alipokuwa anatabiri, yule mkubwa wao akaanguka na akaaga dunia.
Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, kila aina ya maroho yote ya premature death ambayo yameinuliwa kinyume na Kenya, kinyume na Wakristo, kinyume na watu wetu, kinyume na watazamaji, katika jina la Yesu, hata kama kuna watu mahali wamejipanga, wamepanga kuua watu, hata kama kuna kikao mahali ya wachawi, ya waganga, hiyo maroho ya vifo tunatangaza leo hayatafanya kazi, hayatafanya kazi.
Yes. Yes.
Hiyo maroho tunayakamata ya premature death yarudie wenyewe. Natangaza leo, hata kama kuna yule alikuwa amepangiwa kukufa, hatakufa tena. Hiyo roho ya Barikiwa. Watu watakufa tena katika jina la Yesu. Tunasema ni asante kwa sababu utabariki Jehova na utakinga kila mmoja kutokana na michale yote ile mwovu shetani. Katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen.
Teacher Agnes, mtumishi Agnes ya kuja aombe financial breakthrough na ombe Kenya yetu amani. Kuja. Muombe nchi yetu amani.
Yes.
Na uombe watu financial breakthrough. Wale hawana chakula, wale hawana chochote, waombe. Na amani.
Bwana wa mabwana, mfalme wa ajabu, Jehova Shama, Jehova Jireh.
Yes.
Yes.
Tunakuinua Jehova, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema ni asante.
Ndio Bwana.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe na hakuna aliye na uwezo kuliko jina lako.
Ndio.
Yes.
Jina lako ni kuu, mfalme wa wafalme.
Yes.
Na ndiposa Baba tunasema uinuliwe milele.
Uinuliwe.
Yes.
Tukulinganishe na nini Mungu wangu?
Hakuna.
Yes.
Tukutoshanishe na nini Jehova Jireh?
Hakuna.
Yes.
Tunakuinua tu Bwana wa mabwana.
Oh,
yes.
Yale yote Baba inatendeka ndani ya hili taifa.
Yes.
Tazama mfalme wa ajabu.
Yes.
Sisi Baba hatuwezi bila wewe.
Yes, Lord.
Yes.
Tunakuinua kwa sababu ya kupenda taifa letu.
Oh, yes, Lord.
Yes.
Tunakuinua Bwana wa majeshi.
Yes.
Ulipenda taifa kabla halijakupenda.
Oh, yes.
Ukatupenda sisi kabla hatujakupenda.
Yes.
Ndiposa tunakushujudu mfalme.
Yes.
Yes, Lord.
Jehova Shama.
Yes.
Kuna wale Baba wana vyakula.
Yes.
Wengine mfalme wa falme.
Yes.
Baba wako na madeni.
Yes.
Wengine Jehova Jireh.
Yes.
Baba ni wagonjwa.
Yes.
Wengine Baba ndoa zao zimevunjika.
Yes.
Wote Baba ni wakabidhi mbele zako.
Yes.
Baba sisi hatuwezi bila wewe mfalme.
Yes.
Oh, yes.
Ndiposa tunakuita Baba mchana wa leo.
Yes.
Tunakuita Baba yetu.
Asante Jehova Shama.
Yes.
Hatuwezi Baba saona taifa letu la Kenya.
Yes.
Baba hakuna mwenye ako na mwingine.
Yes.
Baba tunakuinua Jehova.
Yes.
Wewe ndio unawajua vyema.
Oh, Lord.
Yes.
Uliwajua Jehova kabla hajafika pale wako Jehova.
Oh,
Yes.
Hata pale wamefika kwa sababu ya ushindi wako.
Ni wewe Bwana.
Yes.
Tunakutukuza tu mfalme.
Ni wewe.
Tunakutukuza Jehova.
Ni wewe
Tumekuomba mengi mfalme.
Oh, yes.
Na hakika Baba unajua.
Yes.
Wengi wamefunga kwa sababu ya hili taifa.
Oh, yes.
Wengine Baba wamejinyima mambo mingi.
Ndio Bwana.
Wengine wakatoa mili zao Baba ndani ya kazi yako.
Oh, yes,
Yes, Lord.
Ndiposa taifa letu Baba lisimame.
Yes.
Hata wengine Baba wako msituni kwa sababu ya taifa letu Jehova.
Yes. Yes.
Usikubali Bwana wa majeshi Baba liangamizwe na maadui.
Yes. Yes.
Usikubali mfalme wa falme na liangamizwe na roho ya kujipenda.
Oh, yes.
Yes.
Bwana, wakati mfalme wa ajabu ulitupatia hili taifa, Baba tulianza na wewe.
Ndio. Oh, yes.
Watata wakati wote katika mapitoni mote Baba, upate kuwa pamoja nasi, upate kuwa pamoja nasi mfalme.
Oh, yes. Ndio. Ndio, Bwana. Yes.
Siwezi Baba sahau, kuna wale Baba wanapitia mazito, walitoka Moro, wengine wakatoka nchi zingine, wengine wakatoka sehemu mbali mfalme.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Ndio.
Na hakika Baba wanalia ni kwa sababu wamekosa mtetezi.
Ndio, Bwana. Ndio. Oh, yes.
Ninakuita ukiwa mtetezi wao Bwana.
Watetee.
Yale yote Baba ambayo yanatendeka, hakika Baba unayajua.
Watetee leo. Oh, yes.
Wengine Baba ni wamama wazee, wengine Baba wanasema ni wajane, hawana pahali pa kwenda Baba, lakini wewe Jehova, kama vile Baba ishie Yerusalemu, ninakuita Mungu wa wanyonge, washughulikie tu Baba yangu, washughulikie tu mfalme wa ajabu.
Ndio. Oh, Ndio, Wewe. Unaweza, Ndio, unaweza. Ndio, Bwana. Washughulikie leo.
Bwana, watu kazi zao zimeharibika, wengine mfalme wa ajabu wamefukuzwa manyumba ni kwa sababu hawana mwelekeo.
Ndio. Oh, yes. Oh, yes. Oh, Baba yetu.
Baba, niwaitishia financial breakthrough.
Simama na wao.
Fedha na dhahabu zote ni zako Baba, tunakataa roho yote Baba ya kuaibisha, tunakataa aibu Bwana Baba ndani ya taifa letu, aibu Bwana ndani ya watumishi wako.
Simama na wao. Ndio. Ndio.
Hata kuna wale Bwana ni watumishi wa Mungu wanakosa pesa ya kulisha familia, washirika wanaomba hawana kitu wanaweza wabariki nayo.
Oh, yes. Oh, yes. Ndio. yes.
Baba wakumbuke, kumbuka tu ombi moja ziliombwa wakati Baba walikuwa kanisani, wakumbuke tu mfalme wa ajabu.
Oh, Lord. Wakumbuke. Wakumbuke Baba yetu. Ndio, wakumbuke. Baba yetu.
Hata huu wakati Baba tumepata paka, wacha washikilia wokovu, washikilia utakatifu Bwana,
Oh, yes, Lord. Oh, yes.
Yes.
Washikilie mwana wa Mungu.
mpaka wakati wako Baba ukifika, tunakuinua Bwana wa majeshi, tunakubariki na hata tunakutukuza, tukijua yale yote Baba yanaombwa na mapasta wote Baba dunia mzima, na watu wako katika luninga, wengine kwa mtandao wakijaribu kufikia kondoo zako Baba, zidi kuwashikilia, zidi kuwapatia nguvu, wasikubali Baba wachoke, ni kwa maana Baba wakitoka, hakika Baba mambo itaenda mrama, lakini Baba ukiwa pamoja nao Baba tutashinda mpaka mwisho wa dahari.
Washikilie We praise your name. We give all the glory and honor. Oh, yes. Ndio, Bwana. Oh, yes. Ndio, Bwana. Ndio, Bwana. Oh, yes. Ndio, Bwana. Ndio, Bwana. Oh, yes. Oh, yes. Ukiwapatia nguvu. Ukiwainua Bwana.
Tunasema jina lako liinuliwe na jina lako liheshimike.
Lisifiwe. Litukuzwe.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Nataka leo nitafanya mambo ingine ijafanyika na sijawaambia, lakini nitafanya makusudi. Nataka kwa sababu watu ya media wengi wameanguka, Kenya yetu waimbaji wameanguka, wachungaji wamekosea Mungu. Nataka mtu mmoja wa media aombe msamaha kwa taifa letu la Kenya, na anaitwa Esther. Esther, chukua microphone. Sasa utaombea hiyo msamaha.
Ndio.
Naye Mwangi Daniel, yeye ndiye ataomba mambo ya mafuriko, mafuriko na nzige na mambo ya corona na kolera katika nchi yetu. Alafu apostle naye ataombea, apostle atamaliza atasema kile ataombea.
Wacha tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuabudu mfalme wa wafalme.
Yes.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova.
Yes.
Hakuna wa kufananishwa na wewe Mungu wangu.
Yes.
Tunakupenda na tunakuinua.
Yes.
Jehova, wewe ni Mungu zaidi ya mambo zote, wewe ni Mungu.
Yes.
Wewe ni Mungu, haufananishwi wala kulinganishwa.
Yes.
Baba, twaja mbele zako Jehova Jireh, tukitubu dhambi na makosa, mfalme wa wafalme, kama wana Mwangaza na media zote, mfalme wa wafalme, tumetoka kwenye njia zako mfalme wa wafalme.
Yes. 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 Yes.
Tunakuomba Jehova Jireh, kama vile uishivyo kwenye kiti chako cha enzi, tunakuomba ukaweza kutusamehe, tunakuomba ukaweza kutusamehe.
Yes. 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 Yes.
Wewe ni baba wetu, hatuna kwingine kwa kukimbilia, hatuna kwingine kwa kupotelea, ila tu ni kwako Jehova Jireh.
Yes. Yes.
Shuka kwenye taifa letu la Kenya.
Yes.
Baba, tunaomba msamaha wako Jehova, tunakuita Mungu wetu, ukaweza kutusikia Jehova, ukaweza kutujibu mfalme wa wafalme.
Yes. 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 Yes.
Wewe ni wewe tegemeo, umetuinua kama media Jehova, tusambaze mambo yaliyo mazuri, lakini tumeingia katika anasa.
Yes. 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 Yes.
Baba, tuhurumie mfalme, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha wako Adonai.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu, hatuna kwingine kwa kukimbilia ila tu ni kwako Jehova.
Yes. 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 Yes.
Turehemu mfalme wa wafalme, rehemu taifa letu Jehova.
Yes. Yes.
Tunakuomba mfalme wa wafalme, wewe uishie milele Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe.
Yes. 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 Yes.
Asante kwa upendo wako ambao umetupenda Jehova.
Yes. Yes.
Tusamehe Jehova Jireh, tusamehe mfalme wa wafalme, tunyenyekea mbele zako.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu.
Yes. Yes.
Asante kwa kutusikia, asante kwa msamaha wako.
Yes. Yes.
Tunakushukuru na tunasema ni asante.
Yes.
Pokea sifa zote Jehova, pokea utukufu wote mfalme.
Yes. Yes.
Asante, asante Baba, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Amen.
Mwagi wa video, achana video, kuja hapa leo. Omba.
Tuombeni, tuamini. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante.
Yes.
Neno lako Baba linatuambia katika Isaya 1:18 kwamba Baba, hata kama dhambi zetu nyekundu kama damu, Baba utatuosha tutakuwa kama theluji.
Yes. Oh, yes. Utatuosha.
Tunapokuja Baba tusemezane na wewe.
Yes.
Wewe ni Mungu na uangalie ukubwa wako.
Oh, yes.
Unasema Baba tuje tunyenyekee Baba chini yako.
Oh, yes.
Nawe uje Baba ukae nasi Baba Jehova.
Yes.
Ili tu Baba huruma zako zitufikie.
Yes.
Neno lako linazidi kutuhimiza Baba kwamba tukuite Baba na utatuitika.
Yes. Yes.
Unasema Baba Jehova Jireh mtakatifu kwamba mtu ambaye nitanishwa na wewe Baba
Oh, yes.
Yes.
atakaponyenyekea Baba Jehova na aje mbele zako, aungame dhambi zake Baba mbele zako,
Yes.
Oh, yes.
utamuosha Mungu wa majeshi na utaponya nchi yetu.
Yes.
Twasema Baba tuko mbele zako, unyenyekevu wetu Baba tuomba utuone,
Oh, yes.
Yes.
roho zetu za nyenyekea Jehova Jireh, tukiitana Mungu wa majeshi jina lako kupitia jina la Yesu Kristo ulilotupa Mungu wa majeshi, uponye nchi yetu ya Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Oh, yes.
Tazama nzige Baba zimevamia nchi yetu.
Ndio.
Tunaomba Baba ukanyoshe mkono wako, viumbe vyote ulivyoumba Mungu wa majeshi,
Yes.
Ndio.
unaweza Baba inua mkono na zikutii.
Oh, yes.
Ukiziangamiza Baba zitaangamia.
Ndio.
Uliyetuliza bahari Baba mtakatifu, wakati wanafunzi walipokuita,
Ndio.
Yes.
kabla waangamie wakakuita Baba, waangamie wakakuita Baba.
Ndio. Ndio.
Nasi tunakuita kabla nchi yetu iangamie.
Yes.
Tunyenyekea mbele yako Baba.
Yes.
Tuangamizie hawa nzige, Mungu wa majeshi.
Yes.
Tazama tunahitaji Baba Jehova chakula.
Yes.
Na sasa zinaangamiza.
Yes.
Mifugo wanahitaji chakula.
Yes.
Baba Jehova Mungu mtakatifu, wacha ukashuke Baba ukaonekane.
Yes. Yes.
Mafuriko nayo Baba imetuvamia.
Yes.
Tazama Baba watu wengi nyumba zao za poromoka.
Yes. Yes.
Wengi Baba hawana makao.
Yes.
Wana njaa na magonjwa wanashinda Baba Jehova.
Yes.
Shuka mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tuko mbele yako maana Baba hatufai.
Yes.
Twanyenyekea Baba tukikuita. Shuka mkono wako ukaweze kuonekana ili ukaitwe Mungu katika taifa la Kenya. Na ukianza katika taifa la Kenya Baba, wacha dunia mzima ikajue Bwana wewe una nguvu na una uwezo, kwamba tumekuita na umeitika. Baba, maombi umeitwa Mungu wa majeshi. Kila mmoja ambaye ameitana twajua unayasikia. Leo tunaomba Baba uichukue. Ikiwa Baba siku special Mungu wa majeshi, tumekuita Baba na uitike. Wacha tukuone katika kila jambo. Neno lako Baba linasema Baba, tunapokuita utatuitika. Zingatia neno lako maana nasema hauwezi Baba, neno lako likuja nilikurudie bure. Wacha lirudi na utukufu kwamba Baba tulipokuita umetuitika, na kila mmoja Baba akaweze kusema Mungu wa majeshi amekuona. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Esther ameomba tu, ameombea watu ya media, hajaombea waimbaji msamaha. Kwa hivyo kwa niaba ya waimbaji, tuko na waimbaji hapa. Sam, kuja hapa uombee waimbaji wote msamaha Kenya mzima. Kuja hapa, mpatie microphone. Wengine wanakushekelea.
Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, tunakuinua adhuhuri ya leo Baba, maana wewe ni Mungu mkuu.
Ndio Bwana.
Yes.
Wewe ni Mungu umeinuliwa juu ya vyote, umeinuliwa juu ya mambo yote Jehova.
Yes. Yes.
Umeinuliwa. Wewe ni muumba mbingu na nchi Jehova.
Yes.
Umetukuka juu ya vyote Jehova. Wewe ni Mungu mwenye hekima, wewe ni Mungu unayetupenda.
Yes. Yes.
Huruma zako Jehova ziko nasi na tunakupenda maana wewe ni Mungu.
Yes. Yes.
Jehova, sisi ni viumbe dhaifu Jehova, na tumekukosea Jehova.
Yes.
Tunaomba msamaha siku ya leo.
Tusamehe Bwana.
Tunaomba utusamehe Yahweh.
Yes.
Tunaomba Jehova utuhurumie Jehova.
Yes, Lord.
Utuombe, utuoshe na damu yako Yesu.
Yes.
Utusamehe Jehova, ututakase kwa damu yako ya mwana kondoo.
Yes.
In the name of Jesus. Lord, we thank you, Lord, because Jesus, your mercy, they reign forevermore, God.
Lord.
And we pray, Lord Jehovah, King of Kings, as you came down to this world, Jehovah, King of Glory, that you know each and every one of us. You know every musician out there. You know everyone that sings, oh Lord Jehovah God. You know everyone, oh Lord Jesus. You know each and every one of them, oh God.
Yes.
Father, Lord, we've done things, oh Lord Jesus, that are unspeakable before you, God. And we pray, Lord Jehovah God, in this moment, Jesus, that you may forgive us, oh God, that you may wash us with your blood, oh Jesus, that you may cleanse us, Lord. For we don't deserve to be in your presence.
Oh, yes.
We are not worthy to be in your presence, God.
Yes.
But Lord, because of your mercy and your grace, Jesus, we pray that Jehovah God, you will wash us in your blood, that you forgive us, O Lord Jesus, that your righteousness, O God, will reign in us.
Yes, Forgive us. Forgive us.
In the name of Jesus Christ, Lord Father. Thank you, Lord, because you're great to be praised. Thank you, Lord Jesus, because you're great to be lifted and to be adored and to be glorified.
Yes.
There is none like you, Jesus.
Oh, yes.
We thank you and we give you glory. In the name of Jesus we pray. Amen.
Amen. Amen. God bless you. Pastor Muriithi, kuja uombe msamaha kwa niaba ya wachungaji wote Kenya mzima. Alafu ndio tupatie Apostle aombe magonjwa yote. Magonjwa yote sasa.
Asante. Haya, na tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kuinua jina lako, kubariki jina lako na kusifu jina lako.
Yes, Lord.
Yes.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Jehova.
Yes.
Umetukuka juu mbinguni na hapa duniani Jehova.
Yes.
Wewe unatawala kote duniani Jehova.
Yes.
Wakubwa kwa ndogo Baba, wewe ndio unatawala.
Yes.
Viongozi kwa ndogo Baba, wewe ndio unatawala.
Yes.
Yesu mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako siku ya leo.
Yes.
Bwana, tunanyenyekea miguuni mwako mfalme mwema.
Yes.
Tunajikosa mbele zako mfalme mkuu.
Yes.
Baba, ninaliita jina lako kwa sababu ya chungaji wako wote Bwana majeshi, kutoka kwa mabishop,
Yes.
Yes.
kutoka Bwana kwa mabasia, kutoka Baba kwa mama reverend, kwenda Bwana majeshi kwa apostles,
Yes. Yes.
Yes.
kwenda Bwana majeshi kwa kila kiongozi ambaye anahudumu katika nyumba lako, kwa wazee na wamama wa kanisa,
Yes. Yes.
Oh, yes.
Baba, kwa masemanzi wote Jehova, tunachukua dhambi zote na makosa yote.
Yes. Yes, Lord.
Baba, ninaomba Bwana tusamehe, Tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Mungu mtakatifu.
Tusamehe. Tusamehe, tusamehe, tusamehe
Tumekosa mbele zako Jehova,
Ndio.
Yes.
tumefanya maovu mbele zako,
Yes.
Oh Lord.
tumetenda mambo haifai machoni mwako,
Oh yes Lord.
Yes.
tumenenda kwa njia hazifai Bwana, tumekosa kutekeleza kazi yako vile inavyopaswa.
Yes. Yes.
Ndio Bwana.
Tunatubu Baba asubuhi ya leo,
Yes.
Tunatubu.
tunatubu Baba siku ya leo, tunatubu mbele zako Jehova, tunaomba utusamehe Jehova, tunaomba utuhurumie Jehova.
Tusamehe leo. Tusamehe Baba yetu. Tusamehe leo. Tuhurumie leo.
Huruma zako ni nyingi Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio.
Baba yetu tuhurumie, Baba yetu turehemu, Baba yetu tumekosa, Baba yetu hatufai, Baba yetu tumenenda kwa mienendo haifai Bwana, kwa njia moja na ingine Bwana, tumepotoka Jehova, tumepoteza kanisa lako, tumenenda kwa njia zifai, tumenenda kwa njia zistahili.
Tuhurumie. Turehemu. Tumekosa. Oh yes. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Baba tunaomba kusamehewa, tusamehe siku ya leo, tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Mungu Mwokozi, tusamehe Jehova Jire, tusamehe Jehova Shama, tusamehe Jehova Rafa.
Oh yes. Tusamehe Bwana. Tusamehe Mwana wa Mungu. Ndio. Yes Lord. Oh yes. Oh yes. Tusamehe leo.
Tumekosa mwana wa Mungu, tumetenda mambo haifai, tumetenda mambo haistahili.
Tusamehe leo. Oh yes. Ndio.
Bwana wa majeshi, tunaungama siku ya leo, tunaungama siku ya leo kwa kila kanisa Bwana, kwa kila kanisa Jehova, kwa kila mchungaji Jehova, kwa kila askofu Jehova, kwa kila archbishop Jehova, kwa mafadha wote Bwana, kwa kila mmoja ambaye ni mhudumu ndani ya Kristo Yesu, tunaomba kusamehewa, tunainama mbele zako, tunajikosa mbele zako, tunanyenyekea mbele zako.
Yes. Oh yes. Dhambi zote. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Tusamehe. Oh yes. Ndio Bwana. Nyenyekea.
Baba wetu wa mbinguni, utuhurumie Jehova, uturehemu mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wewe peke yako ndio mwingi wa rehema na huruma.
Ndio. Oh yes.
Umesema tukija mbele zako tukiomba msamaha Baba utatusamehea.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio.
Umesema tukija mbele zako tukikosa Bwana, tukiosa Bwana kuona ukubwa wetu Jehova, tukiacha Baba kuona Bwana wa majeshi cheo chetu, tuanguke miguuni mwako, tuiname mbele zako, tujikose kwa ufalme wako, nawe ukiwa Jehova utatusamehe, utaturehemu Bwana,
Oh yes. Ndio. Ndio Baba. Yes. Yes. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes.
Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe,
utatuhurumia Jehova
Oh yes.
Baba tusamehe.
katika jina la Yesu.
Samehe Yesu Baba yetu.
Baba tunaomba kuhurumiwa na kurehemeshwa na wewe siku ya leo katika jina la Yesu.
Msamaha, msamaha, msamaha. Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu, ninasema Baba ni asante, maana wewe ni mwingi wa huruma na msamaha.
Yes. Thank you. Yes. Yes.
Asante Baba yetu, maana peke yako ndio unatusamehe.
Ndio. Ndio.
Asante mwana wa Mungu, maana peke yako Bwana huruma zako ni nyingi juu ya maisha yetu.
Thank you. Yes. Ndio. Oh yes.
Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Jehova, tunakubariki Bwana na kusema ni asante kwa sababu umetusamehe, na Bwana wa majeshi utatusaidia katika hali ya kufanya kazi yako katika njia ya utakatifu na njia ya uaminifu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Thank you. Thank you. Oh yes. Yes. Oh yes.
Amen.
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 Thank you, thank you, thank you, thank you. Wewe uko hapa nyumbani, mahali popote ulipo, wewe ni mgonjwa, naomba tu ukaguse mahali uko mgonjwa. Sisi ni kuambia Mungu, naye Mungu akakutendee na akakuponye. Yeye ndiye mponyaji wa waponyaji, ndiye anaponya, ndiye atakupatia nguvu, ndiye atakunyanyua mahali ulipo. Weka imani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye tunalitia jina lake ni Mungu aliye na nguvu, ni Mungu aliye na uwezo. Tunaenda kuamini pamoja. Mtakatifu, mtakatifu, watakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Oh yes.
Baba, ninaliinua jina lako, jina lililo juu ya majina yote, jina ambaye liko na nguvu, jina ambaye liko na uwezo.
Ndio Bwana. Oh yes.
Wewe ndiye mtakatifu, mtakatifu watakatifu.
Yes.
Wewe ndiye baba yetu na Mungu wetu mwenye uwezo.
Ndio Bwana.
Wewe ndiye Simba kabila wa Yuda.
Yes Lord.
Wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio.
Wewe ndiye baba yetu na Mungu wetu.
Yes.
Wewe ndiye Baba tunakuita unatuitika.
Oh yes.
Biblia inasema hata wakati hatujakuita Baba unajua.
Ndio.
Hata kabla tukuite Baba unajua tunakuambia.
Unajua.
Wakati Baba tunakuja mbele zako mfalme wa ajabu.
Yes Lord.
Kabla tujaombea wagonjwa Baba yetu, tunawakabidhi madaktari wote mikononi mwako.
Oh yes. Oh yes.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya madaktari wote ambao huwapatia mzigo mzito wakati Bwana majeshi.
Ndio Bwana. Yes.
Tunawainua Mbele zako, tunainua mbele mako wale wanahudumu katika mahospitali zote ndani ya ulimwengu wote, wale wanahudumu katika mahospitali ya Kenya Bwana, tunawanyanyua mbele zako, tunawainua mbele zako Baba, ukaweze kuwakumbuka siku ya leo Baba wetu na Baba yetu wa mbinguni.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Wakumbuke leo. Yes Lord.
Tazama Bwana, majeshi yale kazi wanafanya, hakika wanajitoa usiku na mchana, tunawainua mbele ya kiti chako cha enzi Baba, ukazidi kuwalinda na ukazidi kuonekania Baba, ukazidi kuashiria kibali yako juu ya maisha yao Baba, ninaomba ukaweza kuwakumbuka Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Walinde Yesu. Achilia. Wakumbuke. In the name of Jesus.
Wakati hata wanahudumia watu wa korona Bwana, tunaombea ulinzi toka mbinguni, tunaombea hekima itokaye kwako, tunaomba Bwana ukanyosha mkono juu ya maisha yao.
Oh yes. Ndio Baba. Ndio Jehova. Nyosha mkono wako Bwana.
Tazama wanawasha familia zao Baba, wanaenda kuhudumia watu siku na mchana.
Ndio Baba. Ndio.
Tunaomba Bwana ukaweze kuwahudumia, tunaomba Bwana ukapatia huyo moyo wa huruma, tunaomba Bwana ukazidi kuwatembelea, tunaomba Baba ukazidi kuwabariki Baba, katika jina la Kristo.
Oh yes. Ndio Baba. Watembelee. Wabariki. Yes Lord.
Ninaombea wagonjwa wote ambao wako hospitali mbalimbali, ninaombea wagonjwa wote ambao wako katika manyumba zao, ninaombea wagonjwa wote mahali popote walipo.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio. Yes Lord. Ndio Baba.
Jehova Mungu wetu, ukanyosha mkono juu ya maisha yao Baba, ukaweza kuwatembelea.
Yes Lord. Nyosha mkono Watembelee.
Tembea ndani ya maisha yao, tembea ndani ya miili yao.
Wakumbuke. Wakumbuke.
Wewe ndiye baba yao, wewe ndiye Mungu wao.
Wewe. Unaweza.
Hawana kimbilio lingine, hawana tegemeo lingine, wewe ndiye msaada wao.
Unaweza. Unaweza. Wewe tunaweza.
Shuka siku ya leo, shuka ndani ya maisha yao, shuka ndani ya miili yao, shuka Baba ukawaponye.
Shuka Shuka leo. Shuka ndani yao. Oh yes.
Ponya Bwana majeshi, wewe ndiye daktari wa madaktari, wewe ndiye Mungu wao, wewe ndiye baba yao.
Waponye leo. Yes Lord. Oh yes. Ni wewe.
Jehova, tukishindwa unaweza.
Unaweza.
Jehova, tukilemewa unaweza.
Wewe unaweza.
Baba, mkono wako uko na nguvu, mkono wako uko na uwezo, mkono wa uponyaji.
Unaweza. Unaweza Baba. Unaweza.
Oh, rabasheke rabosheke ribakita raiti yako Bwana majeshi, rika robosheke shandori babazaya.
Unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza mwana wa Mungu. Unaweza.
Shuka Bwana majeshi, shuka na malaika wako, shuka ndani ya miili yao, shuka ukawaponye.
Unaweza Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Baba, wagusa, gusa kila mmoja.
Jehova Mungu wa Israeli, Jehova Baba yetu, tunakuita siku ya leo, tunalitia jina lako Jehova, ukashuke, shuka ndani ya yu mama, shuka ndani ya yu mzee, shuka ndani ya yu kijana, shuka ndani ya yu mtoto, shuka ndani ya mwili wake.
Siku ya leo. Ndio Yesu. Oh Yesu. Ndio. Baba. Baba. Shuka.
Hii magonjwa shetani ameleta ndani ya maisha yao, washa ukashuke, ukaondola siku ya leo magonjwa yote ya shetani, washa ikaondoke, washa ikaondoke.
Iondoke. Iondoke leo.
Magonjwa ya kansa, washa ikauke.
Iondoke.
Kansa ni pepo, tunaikemea leo, tunaikemea leo.
Iondoke. Ishindwe. Ishindwe.
Magonjwa yote ya kisukari tunaikemea leo.
Ishindwe.
Magonjwa ya asima, hayo magonjwa Baba ni magonjwa ya laana, ni magonjwa ya laana, tunaikemea leo, tunaivunja leo.
Iondoke. Ishindwe. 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 Ishindwe.
Laana zote za manyanya na mababu tunaikemea siku ya leo.
Ishindwe.
Manyanya maroseke rekarokotei repasheke rokorobosaya, shuka Bwana majeshi, magonjwa ya laana, kizazi ya kwanza, kizazi ya pili tunaikemea leo, tunaivunja leo.
Yes. Yes, Lord. Shuka leo. Mea. Tembelee. Ndio. Ishindwe. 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 Kuja leo.
Kizazi ya tatu tunaiharibu kwa jina la Yesu.
Yes. Iondoke. Yes.
Kizazi ya nne tunaikemea kwa jina la Yesu.
Yes. Ishindwe. In the name of Jesus.
Bwana wa majeshi, magonjwa ya ukimwi tunasema iondoke ndani ya miili yao.
Yes, Lord. Ndio. Ishindwe. Ishindwe.
Magonjwa yote shetani ameweka ndani ya watoto wa Mungu tunaikemea leo, washa iondoke na iame ndani ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Ishindwe. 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 Iondoke. Iondoke leo.
Magonjwa ya kichwa washa iondoke, magonjwa ya mgongo washa iondoke, magonjwa Ya macho,
Iondoke leo. Iondoke. Iondoke.
Yes.
washa iondoke. Magonjwa ya masikio, washa iondoke.
Yes.
Magonjwa ya tumbo, washa iondoke. Magonjwa ya kifua, washa iondoke. Magonjwa ya miguu, washa iondoke. Siku ya leo tunatangazia shetani na kazi yake, shetani na magonjwa yake, hawana uwezo, hawana uwezo. Shetani wewe na majeti wako, washiria huyo mama, washiria huyo mzee, washiria huyo kijana, washiria maisha yake, washiria afya yake, washiria mwili wake.
Toka na ama achilia. Ama toka. Yes. Ndio. Yes.
Toka na uhame, toka na uhame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ama. Ama.
Shetani wewe, chukua virago vyako, chukua maroho yako, toka na uhame kwa jina la Yesu.
Yes. Ama. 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 Yes.
Bwana wa majeshi, kuna watu wako hospitalini wanatumia hewa Baba, watakupumua ni nguvu Baba, katika jina la Yesu.
Posheke. Ndio Baba. Haya Ndio Baba.
Wengine wako na shida ya kupumua, Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba washiria malaika juu yao, tunaomba Bwana ukashuke.
Baba.
Damu yako iko na nguvu, damu yako iko na uwezo, damu ya mwana Yesu Kristo Baba iko na nguvu, Baba iko na uwezo. Wacha itakaze watoto wako, watakaze siku ya leo, watakaze siku ya leo, watakaze Bwana majeshi, Mungu wetu na Baba yetu.
Yes. Yes.
Yes, Lord.
Kuna wamama wajawazito wanapitia mazito, wanapitia magumu.
Ndio.
Jehova wakumbuke leo, wakumbuke siku ya leo. Kuna wengine Bwana wa majeshi wameenda kupata watoto, wameenda kujifungua. Tembea mahali pale, tembea mahali pale Bwana Mungu wetu na Baba yetu, ukawashikilia mkono wako Baba, ukaweze kuwaponya.
Bwana. Waponye.
Jehova uko na nguvu Baba, uko na uwezo.
Unaweza. Unaweza.
Tembelea kazi yako Bwana, tembelea kanisa lako, tembelea watumishi wako.
Watembelee. Watembelee. Watembelee.
Kuna wengine Bwana wa majeshi wamekuwa wakituma ujumbe Bwana, wanasema wamelazwa hospitali.
Oh yes. Ndio. Ndio Baba.
Tunatuma malaika wako mahali pale Jehova, ukashuke Baba, ukawaponye.
Malaika wako shuka waponye.
Orikayamaza.
Yesu uko na nguvu.
Unaweza Baba.
Yes, Jesus.
Kwa mapigo pale msalabani tulipata uponyaji.
Ndio Baba. Oh yes, Jesus.
Jehova Mungu wa Israeli, uponyaji ni wako,
Yes, Father.
Yes.
Ndio Bwana.
uponyaji ni wako.
Yes.
Unaweza.
Jehova, kubali
Yes.
Unaweza.
kuachilia malaika uponyaji
Yes.
Unaweza.
ndani ya watoto wako
Yes.
Unaweza Baba.
mahali popote walipo,
Yes.
Oh yes.
ndani ya Kenya Bwana,
Yes.
Ndio Yesu.
na nje ya taifa letu la Kenya.
Ndio Baba yetu.
Yes.
Mungu wetu na Baba yetu,
Yes.
Oh Lord.
mkono wako uko na nguvu,
Yes.
Ndio Yesu.
mkono wako uko na uwezo, mkono wako Bwana
Yes.
Yes.
Uwafikie.
ukawaguza siku ya leo.
Ndio Bwana.
Yes.
Ukiwaguza Bwana,
Oh yes.
Ndio Baba.
wataamuka wakiimba wimbo mpya,
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
watashuhudia
Oh yes.
Yes.
matendo yako Bwana.
Ndio Yesu.
Ndio Baba.
Kuna wengine Jehova
Yes.
Oh yes.
wanapigwa na nguvu za giza,
Yes.
Ndio Bwana.
Yes.
wengine wananyogwa,
Yes.
Oh yes.
wengine Bwana hata usingizi hawezi kupata.
Yes.
Ndio.
Yes.
Tunaomba siku ya leo kila mapepo
Leo
Yes.
ya kutumwa na ya kujituma
ishindwe. Iondoke.
Ishindwe.
ikashindwe katika jina la Yesu.
Oh yes. In the name of Jesus.
Yes.
Jehova, wacha wakaweka uhuru,
Yes.
Yes.
Ndio Bwana.
uwatakaze kwa damu ya Kristo.
Uwatakase.
Yes.
Ndio Yesu.
Mungu wetu, ukiwatendea na ukiwainua na ukiwabariki, tutakushukuru.
Oh yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Oh yes.
Hata watu wa corona Bwana, hii magonjwa ya corona Bwana,
Oh yes.
Yes.
Ndio Yesu.
tunajua Jehova hakuna kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana.
Hii magonjwa Jehova, tunajua hivi karibuni Bwana inaenda kufika mwisho, na wale wagonjwa Baba ukawaponya Bwana, kwa sababu kuna nguvu.
Oh yes. Ndio Bwana. Tafika mwisho. Oh yes. Waponye. Ndio Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu, guza miili yao Baba, guza miili yao Bwana, wapokee uponyaji, na ukiwaponya Bwana, utukufu wote ni wako, sifa zitakurudia.
Oh yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh yes, Lord. Ndio Yesu. Ndio.
Katika jina la Kristo tumeomba na tumeamini, amen.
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 Amen. Amen. We uko hapo na ungetaka kuokoka, ningekuambia kama umekata kauli katika moyo wako, si ya kusukumiwa, we umejipendea kuokoka, ningetaka urudie ombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, Nimekiri dhambi zangu na makosa yangu.
Bwana Yesu, mimi mtoto wako, Nimekiri dhambi zangu na makosa yangu.
Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka Na nimeamini.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi mtazamaji wetu na anayetusikiliza mikononi mwako Jehova.
Yes.
Baba amekiri na kinywa chake ya kwamba ameokoka. Bwana majeshi, mdumishe katika upendo wako, umsamehe dhambi zote, umuoshe na umtakaze.
Yes. Yes.
Akubariki mbele zako na mbele ya ufalme wako.
Ndio.
Jehova, muandike kwenye kitabu cha uzima kuanzia leo. Aitwe mtoto wako kuanzia siku ya leo. Ni kwa sababu wewe ni Baba na ni Mungu wetu.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen.
Tunaenda kuomba maombi ya mwisho ya kufunga ili tukaweza kumalizia na Mungu atatubariki sana. Kwa hivyo ningeomba wachungaji tusimame na waimbaji wasimame, ndio tutawaachia katika hali ya uimbaji na Mungu atawabariki sana. Na leo mko smart. Leo mko smart. Thank you. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya siku njema.
Yes.
Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu.
Ndio.
Baba, umekuwa wa kutenda matendo mema.
Yes, Lord.
Mungu, tumesimama hapa si kwa sababu tunastahili, si kwa sababu tunafaa, si kwa sababu tuko na nguvu, si kwa sababu tuko na majina mema, bali ni kwa wema na fadhili zako na utukufu wako.
Yes, Father. Ndio. Yes. Ndio, Baba.
Baba, upokee sifa na upokee shukurani.
Yes, Jesus.
Ikiwa Baba kuna mahali tumechukua utukufu wako, kuna mahali tumekukosea kwa maneno, kwa msemo, Baba ukatusamea yote Jehova, kwa sababu sisi hatuwezi bila wewe Jehova.
Tusamehe Bwana. Tusamehe. Ndio Baba.
Tumenyenyekea Bwana tukiomba nchi yetu Baba ukaisamehe.
Ndio Bwana.
Usamehe viongozi wetu, kutoka rais wetu, deputy wake na wale wengine Baba wako chini yake, ili Baba tukaweza kuwa na amani katika nchi yetu.
Yes. Ndio. Yes. In the mighty name of Jesus.
Lete umoja na ulete amani kwa viongozi wetu.
Kubalika Bwana. Yes.
Baba, tunaombea makanisa zote, Falme, katika nchi yetu ya Kenya.
Yes. Ndio.
Baba, tukawe na sauti moja na tukawe na umoja.
Yes. Yes.
Baba, tukinena tunanena neno lako.
Yes.
Wacha Baba upokee sifa na upokee utukufu.
Yes.
Asante Bwana kwa sababu atakuja kuanzia siku ya kesho mpaka Jumapili ijayo Jehova.
Ndio. Yes.
Baba, utawapa mwelekeo, utawapa nguvu.
Ndio Baba. Amen.
Baba, utakuwa pamoja na wao na utukufu wako utaonekana.
Yes. Ndio Rabi.
Tunakushukuru kwa sababu wale Baba wameandika wanataka maombi, kuna wengine wanahitaji watoto, kuna wengine wanahitaji kazi, kuna wengine wamepigwa na mapepo, kuna wengine ndoa zao zimevunjika, kuna wengine Bwana majeshi wanahitaji mkono wako katika biashara zao na katika kazi zao.
Yes. Ndio Baba. Ndio Rabi. Ndio Jehova. Ndio Jehova. Yes. Yes.
Baba, tunaomba mkono wako wa neema ukaandama katika maisha yao.
Ndio Baba. The mighty name of Jesus.
Baba, ukawatendea na Baba ukaonekania.
Ndio.
Tunaashiria neno la nguvu zako, tunaashiria neno la kinabii ndani ya maisha yao.
Ndio. Yes.
Baba, ukawabariki na ukawatenda mema.
Yes.
Ponya kila mmoja na ponya, ukaponya familia zao, ukaponya ndoa zao, ukaponya kazi zao, ukaponya nchi yetu, ukaponya mwili wa Kristo.
Yes. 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 Yes.
Baba, ukitenda hayo yote, sifa na utukufu zote ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.